Watu wanaenda mchunjo kwanza, tuko pamoja eh?
Yeah.
Kwa hivyo lazima kuwe na mchunjo.
Mchujo.
Walichunjwa wakabaki ngapi?
300.
300.
Kwa Gideon.
Wachunjwa wakafika 300. Unaona? Kwa hivyo lazima mchunjo, lazima kuwe na mchunjo. Hata ukiona ukiwa wengi hivyo kuna mchunjo. Sasa maandiko yanasema ukiona wako wengi kama mchanga wa bahari, ni mabaki peke yake, masalio ndio watakaookolewa.
Mchanga wa bahari.
Only the remnant will be saved. Remnant will be saved. Lakini leo utasikia mwanasiasa Sabato akikwambia at Remnant Church ni Seventh Day Adventist Church and the General Conference. Uongo. Mtihani umekuja ndio watu wachunjwe. Bado hujakuja bwana, mchunjo huko.
Kuja.
Sasa utahitaje Seventh Day Adventist chini ya mfumo wa General Conference mabaki ama masalio remnant, wakati bado mtihani hujakuja kuchunja watu? Tulia kwa mpole. Ndio watu wanafikiria kanisa ni majengo makubwa yamepakwa rangi ya muhindi, imewekwa na simiti na mawe. Hapana, sivyo. Sasa lazima tuangalie kwa nini waokolewe wachache wakati ni wengi kama mchanga wa bahari. Kwa nini wachache ndio watakaookolewa? Kwa nini ni mabaki, ni masalio peke yake watakaookolewa? Ni Ibrania 12:27 kama sijakosea.
12:17.
27.
12:27
12:27 Waebrania.
Waibrania na yaseme
Maandiko yanasema, lakini neno lile mara moja tena ladhihirisha kuhamishwa vile viwezavyo kutetemeshwa,
ndiyo vinavyoweza kutetemeshwa
kama vitu vilivyoumbwa, vitu visivyoweza kutetemeshwa vikae.
ndiyo tulia.
Basi
Kwa hivyo ukiangalia 27 inasema, kwa hivyo kuna kutetemeshwa, ili vile ambavyo haviwezi kutetemeshwa vifanye nini? Vikae ama visalie. Sijui Kiswahili Kiingereza inaweka vizuri, inasema and this word yet once more signifies the removing of those things that are shaken. Kwa hivyo kuna kutikizwa, kuna kutetemeshwa. Tuko pamoja eh? Shaken. Sikia, removing of those things that are shaken as of things that are made, that those things which cannot be shaken may remain. Zile ambazo haziwezi kutikizwa haziwezi kufanya nini? Kubaki ama kusalia. Kwa pamoja eh?
Ndio.
Kwa hivyo kuna kukua shaken, kile ambacho hakiwezi kuwa shaken ndio kitasalia. Umeelewa eh? Kile ambacho hakiwezi kutikizwa ndio kitasalia. Kwa pamoja, watu wa Mungu, tunapiga hatua. Kitabu cha Amosi 9. Kwa hivyo ukiona Israeli ni wengi kama mchanga wa bahari, nataka tuelewe kwamba kuna wale ambao watapepetwa, watakuwa shaken, watatikizwa, watatoka, wataondoka. Na watu wengi wanafikiria kwamba ati ili kanisa kutikizwa ama kukuwa shaken na sifted, wanafikiria wale ambao watatoka ni wale ambao watatoka chini ya mfumo wa General Conference ndio watatoka, ndio General Conference ibaki, wale watabaki ndani ya General Conference ndio wanabaki kuwa kanisa la Mungu. Uongo. Tunaenda pole pole, watu wanasoma Biblia upside down. Sasa tusome Biblia na roho na vitu kielewa. Tunapiga hatua. Uko wapi?
Amosi 9.
Anza 9 mpaka 10, twende.
Amosi 9:9 hadi 10 nasema,
Lazima tuelewe ni kina nani watakaotikiswa nje na nani wanabakia na wanabaki wapi. Ni chini ya mfumo wa General Conference. Soma tusikie na yaseme
maandiko inasema, kwa maana angalieni, nitatoa amri,
nini? Mungu anasema angalieni, nitatoa nini?
amri,
Amri, degree, law, sheria. Nitatoa amri.
nami nitaipepeta nyumba ya Israeli,
Ati Mungu anasema atafanya nini?
Pepeta nyumba ya Israeli.
atapepeta nyumba ya Israeli
The house of Israel shall be shaken, sifted. Nitaipepeta nyumba ya Israeli.
katika mataifa yote, mataifa yote
Ati katika nini? Kwa hivyo Israeli wako katika mataifa yo?
yote.
Si Israeli ile ya kale. Kama ingekuwa ni ile Israeli ya kale, kwani ilikuwa mataifa yote? Hapana. Kwa hivyo ni Israeli ya mwisho duniani. Mungu anasema ataipepeta Israeli katika mataifa yote. Soma tusikie.
Kama vile ngano ipepetavyo katika ungo,
Nani ameiona ngano ikipepetwa? Eh?
Unaweka ngano katika unga, unafanya hivi.
Naitikiza.
Unafanya hivi. Kile kinaondoka kinatolewa na upepo, si ndio?
Kweli.
Kile kinasalia kinasalia.
Inasalia.
Soma tusikie.
Inazidi kusema, lakini hata chembe moja
Twende. Hata chembe moja iliyo ndogo Sikia, hakuna hata chembe moja ya ngano itaanguka chini, hakuna.
iliyo ndogo haitaanguka chini.
Hakuna. Lakini makapi
Inasema
na kile ambacho kinaitwa magugu yote itafanya nini? Itapepetwa nje. Soma tusikie.
wenye dhambi wote, wenye dhambi wote
Ati nini? Na ushike hii point kwa makini. Wenye dhambi wote
katika watu wangu
katika watu wa Mungu
watakufa kwa upanga, watakufa kwa upanga.
ati watafanya nini? Kwa hivyo wale ambao watapepetwa nje ni wale ambao ni wenye dhambi katika Israeli, katika watu wa Mungu. Mungu anasema wataanguka kwa upanga. Kwa hivyo Mungu anapowapepeta, wanapotoka nje, wameandaliwa kwa ajili ya upanga, wataanguka kwa ajili ya upanga. Soma tusikie.
Inamaliza kusema mabaya hayatatupata nyuma wala mbele.
Ndiyo. Soma vizuri wale ambao wanasema.
Inasema hao wasemao
Twende. Ati wale ambao wataanguka kwa upanga ni wale wasemao mabaya.
hayatatupata nyuma wala mbele.
Umesikia watu wakisema hivyo? Ya kwamba sisi tunaanza Sabato, usikuwe na hofu, usikuwe na wasiwasi, sisi wote tunaenda mbinguni. Mabaya hatatupata mbele wala nyuma.
Wala nyuma.
We, sidanganywi. Wanasema mabaya, they are at ease in Zion. Umemaliza hiyo andiko?
Imeisha.
Hebu nipe Amosi 6 kuanzia 1. Kuna wale ambao wametulia, wanasema hakuna mabaya itatupata. Mabaya itatupata mbele wala nyuma. Ina maana ya kwamba they are at ease. Yani wanasema hakuna mabaya yanaweza tupata, sisi ni tajiri, tumetulia. Tunaona, na kumbe hawana macho ya kuona.
Inasema
Wanasema sisi ni tajiri, hakuna kitu tunahitaji, tuko sawa. Soma kwanza hiyo usikie. Amosi 6 anzia 1, twende.
maandiko yanasema ole wao wanaostarehe katika Zayuni,
Ndio. Ole wao waliotulia wakastarehe, they are at ease. Wametulia, wamestarehe katika Sayuni.
na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria,
Wale wanadai kukaa salama.
katika mlima wa Samaria.
Mulima maana yake nyumba, nyumba maana yake kanisa. Tuko pamoja?
Kweli.
Wametulia. Wako Samaria wametulia, wanasema sisi they are at ease. Soma tusikie.
Watu mashuhuri wa taifa lililo la kwanza, ambalo
Hey, ndiyo. Soma mstari wa 3 kwa sababu ya muda.
mstari wa 3
Twende.
inasema ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo ninyi mnaoiweka mbali siku hiyo mbaya
Hey, mtumishi. Hey, watu ambao wanaweka siku mbaya.
na kulileta karibu kao la udhalimu.
Tulia. Kwa hiyo wale ambao wamestarehe katika Sayuni wametulia, wanasema tuko sawa, tuko sawa, tuenenda Zayuni, tuko sawa. Angalia, maandiko yanasema they are at ease. Yaani wametulia tu. Bora aende kanisani, aende aketi, ndio. Hata akikuja saa ngapi, hana shida. They are at ease. Hakuna kitu kinawasumbua. Ikiweka mbiti za kumacha ako huko. Tu, tu. Tease. Yaani hashtuki. Hausuniki kwa ajili ya maovu na dhambi. They are at ease. Kuna mtu ambaye atatiwa muhuri akiwa, hebu nipe kitabu kinaitwa Maranatha. Tulia kidogo, tunapiga hatua. Nipe kitabu kinaitwa Maranatha. Ukurasa wa 240. Ukurasa wa 240 kama sijakosea. Mtumishi, barikiwa. Fika pale kwa haraka. Maranatha 240. 240 Maranatha. Angalia, kuna watu they are at ease. Yaani hakuna kitu kinawashtua. Lakini kuna kitu ambacho kimetajwa. Wanaweka mbali. Kuna kitu wanaweka mbali, eh? Alafu wakati wanakiweka mbali kinakaribia. Shika hiyo point. Tunarudi hapo kwenye kitabu cha Amos. Umefika?
240 paragraph
Paragrafu hata 1 ama 2 hapo.
inasema
Hiyo ndio inazungumzia Ezekiel. Hebu soma kwanza nisikie kama ndio hiyo.
Ezekiel 9
Ezekieli 9:4. Hiyo ndio inazungumzia.
Barikiwa.
Paragraph 1 inasema,
Paragraph 3 tu ndio nataka soma. Ama ni 1?
aha,
Usiende sana. Paragraph 1 hebu soma kwanza nisikie.
Acha asome wana.
inasema, "The Lord said unto him, Go through the midst of the city."
Twende. Ndio. Sasa hiyo tunajua ni Ezekiel 9, si ndio?
Yeah.
Verse 4, si ndio?
Yes.
Asoma paragraph 2, twende.
Inasema, "Mark this point with care."
Ndio. Yaani hili jambo
Wacha tulitafsiri.
liangalia kwa makini, si ndio? Asoma tusikie.
Inasema, "Those who receive the pure mark of truth,"
Ndio. Wale ambao wanapokea alama safi
ya kweli,
ya kweli. Endelea.
"wrought in them by the power of the Holy Spirit,"
Inayoletwa kwao na nguvu ya Roho Mtakatifu.
na nguvu, "represented by a mark,"
Kumbe nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inawakilishwa na mtu aliye na nini?
na alama,
Na ile muhuri ama ile kalamu ya wino ile. Soma tusikie.
"represented by a mark by the man in linen, are those that sigh and cry
Ndio. Ehe. Ni wale ambao wanalia na kuomboleza.
for all the abomination that be done in the church."
Where? At abomination be done where?
In the church.
Tulia. Si wale ambao wametulia, ni wale ambao wanalia na kuomboleza kwa ajili ambao machukizo ambayo yanaendelea wapi?
Kanisani.
Mtu anaweza kuwa ametulia, aangalia oni maovu ambayo yanafanyika na watu ambao wanajidai ni watu wa Mungu. Ametulia tu. Hapana, hutapokea muhuri ukiwa hivyo. When you are at ease in Zion, you cannot receive the mark, the seal of God. You cannot. Hauwezi kupokea muhuri wa Mungu, lazima uone maovu na ikufanye hata unasikia kulia kwa sababu ya maovu ambayo yanafanyika miongoni mwa watu wa nani? Wa Mungu. Kwa pamoja watu wa Mungu, tunapiga hatua, tunapiga hatua. Arudi ile Amosi 6, rudia 3, twende.
Maandiko yanasema Amosi 6:3.
Wale ambao wametulia katika Sayuni, they are at ease in Zion. Twende
Inasema, ninyi mnaoliweka mbali siku hiyo mbaya
wapi? Ati wanaweka mbali siku hiyo nini?
mbaya,
Mbaya, inaitwa evil day, siku ya uovu.
na kulileta karibu le kao la udhalimu.
Tulia. Kwa hivyo wakati wanaweka mbali siku ya uovu, kao la udhalimu linakaribia.
Nakaribia,
Kiti cha udhalimu, kao la udhalimu. Nani amekalia kiti cha udhalimu na kinakaribia? Wakati wanaweka mbali siku ya uovu, kumbe kiti cha udhalimu kinafanya nini?
nakaribia.
Kiti cha udhalimu maana yake. Sasa tunaanza kuangalia sasa, ndio tuone vile watu watapepetwa. Wale ambao wametulia katika Sayuni wanaweka siku mbaya ama siku ya uovu wanaiweka mbali. Alafu wakati wanaiweka mbali, wanaona imekawia, iko mbali. Ndio kiti cha udhalimu kinakaribia. Kao la udhalimu linakaribia, inaitwa the throne of iniquity. Throne of iniquity. Soma kitabu cha Zaburi 94 mstari wa 20. Psalms 94. Zaburi 94 mstari wa 20. Kao la udhalimu ni nini?
Maandiko yanasema, inasema,
Kwanza tunaangalia kao la udhalimu, alafu siku ya uovu na vile itapata watu wengi wakiwa hapo tayari, maana walikuwa wanaweka mbali, walikuwa wanaiweka mbali. Soma tusikie.
inasema,
Twende. Na hao ndio watakaopepetwa nje, wale ambao wanafikiria siku ya uovu iko mbali.
je,
Wakati kao la dhalimu linakaribia, wapendwa watapatikana kama wako tayari, maana walikuwa wanaweka mbali, na hao ndio watatekwa.
Bali.
Wenye dhambi katika Sayuni, wanaosema mabaya hatatupa mbele wala nyuma.
Hata tupata nyuma.
Asoma tusikie.
inasema, je, kiti cha udhalimu kishirikiana nao
Twende. Ehe. Ati kiti cha udhalimu, Daudi anauliza swali, kiti cha udhalimu kishirikiana na Mungu? Soma tusikie.
kitungacho madhara kwa njia ya sheria?
Oh, kumbe kiti cha udhalimu kinatunga madhara kwa kutumia nini?
Kinatunga madhara sheria
Basi. Kwa hiyo hicho kiti cha udhalimu kilicho mbele kinakaribia, nao wanaweka siku ya uovu mbali, na kiti cha udhalimu kinakaribia na ndio kinatunga madhara kwa kutumia sheria.
mbali sheria
Sheria. Sheria 10:1 Isaya. Kwa hiyo kuna sheria wanaenda kuweka, kuna sheria wanaenda kufanya nini?
kuweka.
Kuweka.
Na hiyo sheria nataka usikize, hata wacha tusome quotation moja ya Roho Nabii. Sheria wanaenda kuweka sheria. Nasoma kitabu kinaitwa
Christian Education.
CET, sorry. Christian Experience and Teachings of Ellen G. White. Christian Experience and Teachings of Ellen G. White, CET 191 paragraph 1. Tuko pamoja? CET 191 paragraph 1. Nasoma mtumishi.
Inasema, what are you doing,
Twende. Unafanya nini wapendwa
brethren, in the great work of preparation?
katika sikukuu ya nini?
Ya maandalizi.
Ya maandalizi. Kwa hivyo tuna katika kazi kubwa ya maandalizi. Kwa hivyo tunafaa kuwa katika kazi kubwa ya kujiandaa.
Kujiandaa.
Soma tusikie.
Those who are uniting with the world
Wale ambao wanaunganika na ulimwengu
are receiving the worldly mode
wanachukua tabia za nini?
za kidunia
Wanaundwa sawa na dunia. Wale ambao wanachukua tabia za dunia wanaundwa sawa na dunia.
na dunia and preparing for the mark of the beast.
Twende. Ati wanajiandaa kwa ajili ya alama ya nini?
Ya mnyama.
Wanajiandaa kwa ajili ya alama ya nini?
Ya mnyama.
Soma tusikie.
Those who are distrustful of self, who are humbling themselves before God,
Ndio. Lakini wale ambao wananyenyekea mbele za nani?
za Mungu, and purifying their soul by obeying the truth.
Endelea. Na wanatakaza nafsi zao kwa kutii Twende.
Kweli. These are receiving the heavenly mode
Wale hao wanachukua tabia ya mbinguni, heavenly mode, wanaundwa sana mbinguni na watu wa mbinguni.
na mbinguni, and preparing for the seal of God in their forehead.
Twende. Na wanajiandaa kwa ajili ya muhuri wa nani?
Wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao.
Katika vipaji vya nyuso zao. Soma tusikie.
When the decree goes forth,
Wakati sheria itatolewa, when the decree goes forth, wakati sheria amri itatolewa. Soma tusikie.
and the stamp is impressed,
Na wakati muhuri utafanya nini? Utapigwa, utawekwa pa. Twende.
their character will remain pure and spotless for eternity.
Sikia kwa makini. Wale ambao wamekuwa wakichukua tabia ya mbingu, wamekuwa wakiundwa sawa na mbingu, wamekuwa wakinyenyekea kwa ajili ya kutii kweli na wanatakaswa kwa ajili ya kutii kweli. Inasema ya kwamba wakati muhuri utawekwa hivi pa, watakuwa wamewekwa muhuri kwa ajili ya umilele.
Umilele.
Kwa hivyo kuna maandalizi kwa ajili ya kuwekwa muhuri kwa ajili ya umilele. Maandalizi hayo ni kutii kweli, ili tutakaswe kwa ajili ya kutii kweli.
Kweli.
Na ili tutii kweli lazima tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu.
Acha tumalize hiyo ni nzuri.
Soma. Twende.
Now is the time to prepare.
Huu ndio wakati wa kujiandaa.
The seal of God will never be placed
Muhuri wa Mungu
will never be placed
hautawekwa
upon the forehead of an impure man or woman.
Umesikia? Muhuri wa Mungu utawekwa katika kipaji cha mwanaume au mwanamke ambaye si msafi.
Si msafi.
Hautawekwa. Soma tusikie.
It will never be placed upon the forehead of a virtuous, world-loving man or woman.
Sikia, muhuri wa Mungu utawekwa katika kipaji cha mtu ambaye anapenda ulimwengu
Ulimwengu.
au mwanamke au mwanaume.
Mwanaume.
Kwa hivyo kama unapenda sana mambo ya ulimwengu, anza kujipanga, maana ni kipindi cha kujiandaa. Ukiwa unapenda ulimwengu, mambo ya ulimwengu, basi huwezi kupokea muhuri wa Mungu. Unasikia mzee? Hauwezi kupokea muhuri wa Mungu ukiwa unapenda ulimwengu. Cheza loto si ndoto, ni mambo ya Mungu ama ni ya ulimwengu?
Hiyo ni ya shetani.
Ni ya Mungu ama ni ya ulimwengu?
Hiyo ni shetani ndiye anaita watu.
Ni ya ulimwengu hayo. Hayo ni ya ulimwengu. Tunakuja pole pole, si ndio? Haya ni mambo ya ulimwengu. Cheza loto si ndoto. Kwani wakati unashabikia Man U, Red Devils, mashetani wekundu, si mambo ya Mungu hayo? Ama ni ya ulimwengu? Ni ya ulimwengu. Yesu alisema siwaombei watoke ulimwenguni, lakini walinde kutokana na maovu. Tuko ulimwenguni lakini hatutendi sana ulimwengu. Tuko pamoja? Wakati unaenda kwa vyumba vya kujifurahisha, disco dance na vitu kama hizo. Mahali kunaenda kucheza kamari. Watu wakiingia kwa DJ Afro, wakiingia kuangalia wakilipa 10 bob ama 30 kuangalia movie. Wewe uko huko unaangalia. Ati DJ up, DJ Afro. Check maneno. Hana. Tuwezi kuwa huko kwa kucheki maneno.
Cheki maneno.
Acha tuangalie.
Tuwezi kuwa hapo kwa kucheki maneno. Kwa hivyo wapendwa, ni lazima tuelewe ya kwamba watu wa Mungu tunaishi kipindi ambacho hatuwezi kuwa tunaunganika na ulimwengu, na mambo mengine ya ulimwengu ni kama haya. Mtumishi, hebu malizia kwanza hiyo quotation.
Inamaliza kusema, it will never be placed upon the forehead of men or woman of false tongues or deceitful hearts.
Tuende. Hakuna mtu ambaye ulimi wake uko na uongo na ako na moyo mdanganyifu atapokea muhuri wa Mungu.
Inamaliza kusema, all who receive the seal must be without spot before God.
Tuende. Ati wale ambao atapokea muhuri wa Mungu wanafaa kuwa bila dosari mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Mbele za Mungu.
Candidates for heaven.
Wanafaa kuwa ni candidates. Umeifanya shule mtihani class 8. Ukaambiwa ni candidate. Kwa hivyo wanafaa kuwa candidates for Candidates wa mbinguni.
heaven.
Kwa pamoja watu wa Mungu. Kwa hivyo lazima tujadhari na ulimwengu. Mambo mengine ya ulimwengu mtumishi, ili turudi hapo. Maana tunapiga hatua. Angalia, nipe kwanza kitabu ni cha Yohana wa kwanza. Kwa hivyo lazima tuangalie vipi tunaenenda. Wimbo ulituuliza unaenenda vipi nyumbani, si ndio? Umwendo gani nyumba?
Nyumbani.
Huu mwendo gani nyumbani? Uko hapo?
Yohana wa kwanza. 2 aya yake ya
Ya 15 na 16 twende.
Maandiko inasema, msipende dunia
Mungu anasema msipende dunia
wala mambo yaliyomo katika dunia.
Wala mambo yaliyomo katika dunia.
Mtu akipenda dunia, humpenda Baba hakumo ndani yake.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili,
Kile kilichomo duniani nini? Kwanza moja ni tamaa ya mwili.
Ya mwili, na tamaa ya macho, na kiburi cha uzima,
Endelea. Tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokana Baba, Vinatokana na dunia.
havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia.
Kwa hiyo lazima tujihadhari tamaa ya macho, kiburi cha uzima na tamaa ya mwili.
Ya mwili.
Tamaa ya mwili. Vitu tatu tunafaa kujihadhari nazo. Hivi havitokana Mungu, vinatokana dunia. Vinatokana dunia. Tamaa ya mwili kama gani? Nipe 5:19, kitabu ni kile cha Wagalatia. Wagalatia 5:19. Wagalatia 5:19. Changamka mtumishi.
Wagalatia 5:19.
19.
Maandiko yanasema,
Kwa hivyo kama unapenda tabia kama hizi, uko na kiburi. Unajua watu wa Mungu hawafai kuwa na kiburi. Wanafaa kuwa wanyenyekevu, hawafai kuwa na kiburi.
Inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uasherati,
Soma tusikie. Gani? Soma. Ati ya kwanza inaitwaje? Ya kwanza ni uasherati. Kijana kama hujaoa, kijana hujaolewa, unafaa kuvumilia mpaka uoe ama uolewe. Ukisoma Methali, kitabu cha usisome, ukisoma kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 7 na mstari wa 8, Paulo anasema nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama vile mimi nilivyo, lakini ikiwa hawezi kujizuia, ni afadhali kuoa ama kuolewa kuliko kuwaka tamaa.
tamaa.
Kuliko kuwaka tamaa. Kwa hivyo kama hujaoa, ukisikia mwili unawaka tamaa, afadhali uoe. Na ukisikia ukiwa hujaolewa unasikia mwili unawaka tamaa, afadhali ufanye nini? Olewa. Uasherati. Malizia.
Inasema uchafu.
Twende. Uchafu. Tulia, uchafu. Najua hatuwezi kuita uasherati uchafu. Maana uasherati imewekwa kando peke yake, si ndio? Na hata uzinzi itatajwa hapo utasikia na imewekwa kando, si ndio? Hata uchafu wa mwili unafaa kuwa msafi. Utashangaa mtu mwingine akienda kuoga anachukua karatasi anafunga kichwa. Unaweza funga mkono usioshe mkono. Ukioga mwili mwingine ubakishe mkono. Mvua ikienda kunyesha unaogopa hata unataka mwili mwingine nyeshewa, lakini kichwa hapana. Maana ikinyeshewa kuna vile itaanza kutoa harufu. Ndio maana wengine unaona naanza kufanya hivi. Anafanya hivi. Ni nini anafanya hivi? Uchafu, anatoa uchafu. Jua ikiwaka hivi anasikia vitu ni kama zinamuuma kwa kichwa. Ndio maana Mungu akasema Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:9 anasema vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi ya kufanya nini? Pamoja na adabu, si kwa kusuka, hata si kwa kusuka. Kumbe mwanamke hafai kushuka wala kwa dhahabu na lulu. Dhahabu na lulu, leo hakuna dhahabu, mabati, plastiki, vitu zimechongwa vizuri, ndio watu wanaweka kwa masikio, wengine wanaweka kwa shingo, wengine wanaweka huku kwa mikono, bangili, mapete na vipuli za masikio, zinaitwa pete za masikioni.
Mavio.
Hata kwa ulimi.
Wengine anaweka kwa ulimi, wengine anaweka huku kwa pua, wengine anaweka hapa kwa kitovu.
Kwa kitovu.
Na anavaa tumbo kati ili muone.
Ndio ionekane.
Sasa hiyo ni balaa. Dunia imefika hapo. Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha jinsi gani ya kuvaa. Malizia andiko, soma.
Inamaliza kusema aha, ufisadi,
Ndiyo. Ufisadi.
ibada ya sanamu,
Leta kitu kidogo. Ibada ya sanamu. Na kuna wengine wanatengeneza sanamu na mafundisho ya uongo kama mafundisho ya Trinity. Inaitwa the Trinity God of Babylon. Hiyo si Mungu wa mbinguni. Hiyo ni Mungu wa sanamu. Soma tusikie.
uchawi,
Uchawi,
uadui,
uadui. Maandiko yanasema wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa baba yenu aliye wapi?
mbinguni,
Hiyo ni 5:44 kitabu cha Mathayo. Andika utasoma.
ugomvi,
Ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo.
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Nini? Kitu gani? Watu wanaotenda mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Wapendwa, ndio maana kuna kupepeto. Watenda dhambi katika Sayuni lazima wang'olewe hii nje. Lazima wang'olewe nje. Kwa hivyo lazima tuangalie jinsi tunavyoenenda katika nyumba ya Mungu. Tunaenenda vipi? Tunaenenda vipi? Umwendo gani nyumba?
Nyumbani.
Nyumbani. Maana kuna kupepeto, kuna shaking, kuna sifting. Tumishi Amosi mahali uko unasoma, rudi hapo.
Na
Ilisema Zaburi 94 mstari wa 20 imetuambia kiti cha udhalimu kinatunga madhara kwa sheria.
kwa sheria.
Kwa hiyo kuna sheria ambayo wataweka ili watunge madhara. Isaya 10:1, twende hapo ndio tulikuwa.
Isaya 10:1
Kwa hiyo kuna sheria kwanza, watakatalia sheria za Mungu kando, alafu watatunga madhara kwa kutumia sheria.
Sheria.
Asoma tusikie.
inasema, ole wao wawekao amri zisizo za haki.
Twende. Rudia.
Ole wao wawekao amri zisizo za haki.
Hey. Kwa hivyo wanaweka amri wanapotunga madhara kwa kutumia sheria ama amri, wanaweka amri ambazo si za Kwa hivyo kiti cha udhalimu kinapotunga madhara kwa kutumia sheria ama amri, ni amri ambazo wanaweka si za haki.
Si za haki. Za haki.
Soma.
Na waandishi waandikao maneno ya ushupavu
Hey. Ndiyo, tulia pale. Kwa hivyo wanapoweka sheria, wanaweka sheria ambazo za amri za Mungu ndio za haki, na amri nyingine ambayo itatungwa kinyume cha amri ya Mungu si haki.
haki, si ya haki.
Ni sawa na wakati wa ufalme wa Medi na Wajemi. Wakuu wa serikali ile walikaa kikao, wakasema tunataka kuweka amri ya kifalme
Mfalme.
ya kwamba hakuna mwingine anafaa kuabudiwa isipokuwa nani? Mfalme Dario. Danieli 6 kuanzia 1, si ndio? Wakati unasema hakuna mwingine anafaa kuabudiwa isipokuwa mfalme Dario, walikuwa wanataka kupinga amri gani? Ya kwanza ya Mungu ambaye inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hivyo anaondoa watu mawazo yao kutoka kwa Mungu wa kweli, wanawapeleka kuabudu kitu kingine kando na Mungu wa kweli, si ndio? Kwa hivyo alitunga madhara kwa sheria, lakini sheria ambayo si ya ili wakataa amri ya nani? Ya Mungu. Kwa pamoja. Haya, nipe Zaburi 119, 126. 119, 126. Wanakuja pamoja ile kufanya hivyo. Kwa hivyo wale ambao wametulia, wametereka katika Sayuni, maovu yanayofanyika miongoni mwa watu wa Mungu, wanaona ni sawa tu, hakuna shida, walina kuomboleza kwa ajili ya maovu hayo.
Inasema
Ngoja kwanza, wanatetea huo.
Wanatetea uovu. Wako tayari yule ambaye anasema ukweli wamuite offshoot. Waseme huyu hafai kupewa pulpit. Lakini wako tayari kupewa mtu pulpit alitajwa juzi akiwa na washerati ama akiwa na uzinzi, alilala na mke wenyewe, lakini bado ni mzee wa kanisa. Bado ni pastor, alisikia na alipigwa transfer akatolewa hapa akapelekwa kwingine kwa sababu ya kulala na wake wenyewe ama wasichana, lakini bado wanampea haki.
Wasichana.
Mwambie wewe, wacha tukutoa hapa tupeleke, maana hao ndio wamejua, wale wengine wajui. Soma.
Inasema wakati
Ndio. Maana ni tajiri. Anaambiwa wewe, maana wewe ni tajiri, wewe usimguze huyo. Pastor anaita wazee kando, anamwambia huyo msimunguze, wacha. Hata kama alifanya hivyo tulia. Kwani nani alimuona?
mashahidi wako wapi?
Nani shahidi? Na wewe ukimuona ulikuwa wapi? Lakini waacha wewe ambao nakuita offshoot, wewe ambaye ni mtumishi unahubiri, wanasikia unahubiri ukweli, uteleze kidogo hivi utasikia.
Atabatizwa dhambi.
Utashangaa. Kwanza wanakutoa mbio mbio, maana wataki uhubiri ukweli. Nakutoa mbio mbio ushirika. Mbio mbio kwanza wanakuanga wanatafuta vile wanaweza kukupata na kitu kidogo hivi wakutoe. Soma.
Inasema wakati umewadia Bwana atende kazi.
Twende. Wakati umewadia, Bwana atanyamaza tena, atatenda Kwa nini?
Kazi, kwa kuwa wametangua sheria yako.
Kwa hivyo wale ambao wanaenda kutambua sheria ya Mungu ni wale ambao wamekalia kiti cha udhalimu, kao la udhalimu. Si ndio? Kisoma Zaburi 83 mstari wa kwanza, wanaenda kuinua kichwa. Kichwa. Kichwa, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye kichwa, anaenda kuinuliwa, si ndio? Hiyo ni Zaburi 83:1. Kiingereza inasema head. Watasimamisha kichwa. Kiswahili inasema vichwa, lakini Kiingereza ndio inaweka vizuri. Inasema head, wanaenda kuinua na mzee mwenye kuheshimiwa ndiye amekalia serikali ya papacy.
Kichwa. Kichwa.
Kwa hivyo wakati wale wa katika Sayuni wametulia, they are at ease. Wanasema hakuna mabaya itatupata mbele wala nyuma. Wapendwa watenda dhambi katika Sayuni wametulia, hawashtuki na maovu ambayo yanafanyika miongoni mwa watu wa Mungu. Vituko vikiingia kanisani wanaona kama ni sawa tu. Machi ya Pathfinder wako huko, mabendera wako huko. Waulizi hii iko wapi kwa Biblia hii? Waulizi wana iko kila kitu ikiingia iko, wako sawa tu. Wako sawa, hawashtuki. Logo ya ujumbe malaika watatu kibadilishwa, wakiletewa logo ya msalaba wajiulizi kwa nini? Kwa nini imebadilishwa imeletwa hii, kwa nini? Wajiulizi. Here it is. Hawa ndio wanatumika kwa, mkisikia mwenye anapigana na hii, maana tumebadilisha hii tumeleta hii. Mkisikia mwenye anapigana na hii muiteni offshoot. Semeni kwani hii kitu iko na shida gani hii? Hajui ndio hatua ya kwanza kualika maovu ndani ya kanisa la Mungu. Wameruhusu shetani kuingiza maovu ndani ya kanisa. Lakini watu they are at ease. Haoni kama ni shida. Haoni. Kwani wataona shida?
Hapana.
Hapana. Ngojea wakisema mashoga ni bado ni watoto wa Mungu, tuwakubali tu wao katika nyadhifa. Wakuwe mapasta. Si watakubali? Maana ni pastor amesema. Maana ni viongozi wa General Conference wamesema na hawezi kukosea.
Si kuna pastor alitangazwa ni shoga na nini?
Maana ni Mungu hawezi kukosea.
By the way, kuna pastor alitangazwa ni shoga.
Tulia. Nakuja pole pole.
Wa GC.
Nakuja pole pole. Unaona? Kwani viongozi wa General Conference wanaweza kosea? Watu wamesoma hivi. Watu wakubwa kama wanaweza kosea? Hawezi kukosea bwana. Wanakoseaje? Na ni watu wakubwa wa kuheshimika.
Kuna PhD.
Wanaweza kosea? Hata President General Conference akisema Mungu ni kama maji, anaweza kuwa solid, liquid ama vapor.
Anaweza liquid ama vapor. Hivyo ndio alikuwa anaeleza.
Anasema hiyo ndio utatu. Kwani anaweza kosea? Kwani Biblia ndio inasema?
Hapana.
We. Unaenda pole pole, mtumishi.
Hiyo sio Biblia.
Naam.
Kwa hivyo wanaweka kao la udhalimu, wanaweka mbali.
Mbali.
Wakati mnyama mwenye anakuja kutunga sheria, kichwa, kiti cha udhalimu wakati kinakuja kutunga sheria, kinakuja kutunga madhara kwa kutumia sheria, wanaenda kukataa sheria ya Mungu na kusimamisha sheria yao. Kwa neno ni mbali, kumbe ni karibu.
Karibu.
Wanaweka mbali siku ya uovu. Hiyo siku ya uovu wanaweka mbali Ezekieli 7. Ezekieli 7. Siku ya uovu wanaweka mbali. Angalia Ezekieli 7. Fika pale mtumishi.
Nimefika.
Nataka tuende kwa haraka ndio tumalize. Soma, inasema.
Ezekieli 7 Ngapi?
Anzia 1.
Maandiko inasema,
Siku ya uovu anaiweka mbali. Twende.
tena neno la Bwana likanijia kusema,
Nini?
7:6.
nawe mwanadamu, Bwana Mungu aiambia hivi nchi ya Israeli,
Ndiyo. Mungu anaambia hivi Israeli ngani?
ni mwisho, ni mwisho umezijilia pembe nne za nchi,
Ndiyo. Mwisho umejilia pembe nne za nini?
za nchi.
Kwa hivyo mwisho umekaribia. Soma tusikie.
Sasa mwisho huu unakupata
Hatua mwisho unapokuja unapata nani?
Israeli,
Israeli, unakuja kupata Israeli. Soma.
nami nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawasawa na njia zako,
Nini? Nitakuletea hasira yangu, nitakuhukumu sawa sawa na njia zako.
nami nitakupatiliza machukizo yako yote.
Twende.
Jicho langu halitakuachilia, wala sitaona huruma, bali nitakupatiliza njia zako, na machukizo yako yatakuwa katikati yako, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Soma. Twende. Twende. Ndiyo. Soma.
Bwana Mungu asema hivi, je, ni jambo mbaya, jambo mbaya la namna ya peke yake.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo anasema kile ambacho analeta ni jambo ovu, evil. Jambo mbaya ni jambo mbaya la namna ya
Namna yake.
Bwana analeta. Soma tusikie.
Inaendelea kusema
Ndiyo. Kwa hiyo jambo mbaya inakuja, siku mbaya inakuja, angalia inahusiana na mwisho.
na mwisho.
Kwa hivyo mwisho umekaribia. Soma tusikie.
Mwisho umekuja.
Twende.
Mwisho huu umekuja.
Ndiyo.
Unaamuka kukupata.
Unaamka kukupata, ndiyo.
Angalia, unakuja.
Soma. Ndiyo.
Ajali yako imekuja.
Soma.
Wewe ukaaye katika nchi hii.
Twende.
Majira yamewadia.
Majira yamewadia na siku ile inakaribia.
Siku ile inakaribia. Siku ya funjo.
Ati endelea.
Siku ya funjo. Wala si ya shangwe milimani.
Soma.
Basi hivi karibuni nitamwaga ghadhabu yangu juu yako.
Ndiyo. Oh, Mungu anasema atamwaga ghadhabu yake juu ya si ndio?
Nitatimiza hasira zangu juu yako, nami nitakuhukumu sawa sawa na njia zako.
Ndiyo. Twende. Ndiyo. Asante, barikiwa. Nitakuhukumu sawa sawa na njia zako. Umefika mstari wa ngapi?
Mstari wa 8.
Endelea. Umeisha eh? Atulia pale. Kwa hivyo ukiangalia mstari wa 7 imesema a day of trouble is near. Siku ya uovu imefanya nini?
Imekaribia.
Imekaribia. Kipindi cha taabu inaitwa siku ya taabu. Kwani taabu inaanza na mapigo 7 ya mwisho peke yake?
Hapana.
Ukisoma kitabu kinaitwa Early Writings page 85 inasema kipindi cha taabu kinaanza muda mfupi kabla mapigo 7 ya mwisho. Hiyo ni Sunday law. Niwaulize ili mnielewe. Uovu unaokuja, ubaya unaokuja, siku ya ubaya, siku ya uovu inayokuja, evil day, evil is coming, end is near. Wakati Mungu anasema hivyo, niwaulize, ni kipindi gani? Ni kipindi gani taabu inaanza?
Sunday law.
Sunday law. Angalia ili ujue ni Sunday law. Soma 19.
19 inasema.
Soma kwanza mstari wa 10.
Kuanzia mstari wa 10.
Hata 19 soma nzuri.
19 inasema, watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi.
Ndiyo. Wapi? Twende. Ndiyo. Soma. Ndiyo.
Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuokoa siku ya ghadhabu ya Bwana.
Twende. Ndiyo.
Hawatashibisha roho zao.
Tulia. Ni siku gani itakuwa fedha na dhahabu kununua na kuuza itakuwa ni ngumu?
Sunday.
Sunday law. Kipindi cha taabu kinaanza na Sunday law. Tasemekana kuna kununua la kufanya nini? Kuuza. Kuna kununua la kuuza. Sasa siku ya uovu inakuja na inakuja kupata hata Israeli, watu wa Mungu, inakuja kuwapata. Na hawana habari. Angalia. Hawana habari. Hebu nipe mstari wa 10 nasema.
Mstari hapo wa 10 nasema, angalia siku hiyo, angalia inakuja, ajali yako imetokea,
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Hiyo siku inakuja. Na hiyo siku ambayo inakuja inaleta ajali. Ajali yako imekujia. Twende.
fimbo imechanua, kiburi kimechipuka.
Ndiyo. Ndiyo. Angalia. Kiburi kimechipuka, endelea.
Udhalimu umeinuka,
Na udhalimu umeinuka, Twende.
ukawa fimbo ya uovu. Hapana mtu atakayesalia miongoni mwao, wala katika jamii yao, wala kitu katika utajiri wao, wala hakutakuwa kutukuka kati yao.
Ndiyo. Soma. Endelea. Ndiyo. Ndiyo.
Majira yamewadia,
Majira yamewadia, the time is come.
siku ile inakaribia.
Na hiyo siku imekaribia.
Huyo anunuaye asifurahi,
Ati yule ambaye atakuwa ananunua atafanya nini?
asifurahi,
Hakuna atafurahi. Soma.
wala
Wala uzae.
asihuzunike, wala ahuzunike auzaye, maana ghadhabu imewapata wote jamii.
Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye atakuwa na furaha ya kununua na kufanya nini?
Na kuuza.
Kuuza. Hata yule mwenye ananunua atakuwa na furaha, mwenye anauza atakuwa na nini? Atakuwa na furaha. Tabu inakuja inaanza na Sunday law, kisha inaingia mapigo saba ya nini? Kuna mtu atakuwa na furahia. Kwa hivyo wakati wanafanya hiyo siku ni kama iko mbali, uovu uko mbali, wapendwa ndio wanakaribia. Lakini kunafaa kuwa na kupepetwa. Wale ambao wanapepetwa ni wale ambao they are at ease, wametulia Zayuni, wametulia katika kanisa. Wakati uovu unafanyika hawahuzuniki wala kulia kwa ajili ya maovu haya, wametulia. Wanasema ubaya utatupata mbele wala nyuma. Watenda dhambi katika nini? Katika Sayuni. Waoni la kubwa, waoni jambo kubwa na ndogo, waone. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Karibu imbe kama watu wa Sunday tu. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Unaona? Hakuna kitu kinawashtua. Wanangojea muda ufike tu. Wanaweka kao la udhalimu, wanaweka mbali. Siku ya uovu wanaweka mbali, wakati kiti cha udhalimu kinakaribia kutunga sheria, kutunga madhara wakitumia sheria, wanaenda kukatalia sheria ya Mungu mbali.
Sheria.
Wale ambao wananunua na wale wanauza, hakuna mwenye ambaye atakuwa na furaha. Lakini wapendwa, hebu sikiza. Sikiza. Makundi mangapi?
Mawili.
Mawili. The wise and the foolish. The wise and the foolish. Virgins, the 10 virgins, the foolish and wise. Unaona? The wise servant and the foolish servant. Mbili. Nipe kitabu cha Mathayo. Nataka kupiga hatua kidogo alafu nimalize. Mathayo 7. Shaking, shaking, shaking. Lazima kuwe na shaking. Matthew 7. Uko hapo eh?
Niko hapo. Mathayo 7:21.
Lazima kuwe na shaking. Na shaking itafanya makundi mawili yaundwe, makundi mawili yaundwe. Sikia. Na ni kipindi gani?
Inasema
Maana tayari tumeshaelewa kiti cha udhalimu wanakiweka mbali. Kinakaribia wakati wanaweka siku ya uovu mbali. Wacha tuangalie sasa ni kina nani wanapepetwa nje.
7:21.
Wanaosema mabaya itatupata mbele wala nyuma, wametulia katika Sayuni.
Nyuma.
Hawaombolezi wala walii kwa ajili ya maovu ambayo inaendelea miongoni mwa watu wa Mungu. Uko wapi?
7.
7 anza 20 na ngapi?
Mathayo 21.
Mimi nataka mahali nasema watu wawili wanaosikia la Mungu walisishika, wanashika.
24.
Twende.
24.
Twende.
Maandiko inasema basi kila asikiaye maneno yangu
Soma. Yesu anasema kila anayesikia maneno yangu na kuyafanya
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
atafananishwa na mtu mwenye akili. Ukisoma Kiingereza inasema wise, ndio? Mwenye hekima.
Akili.
Kwa hiyo mtu ako na hekima ako na haki.
Ako na akili.
The wise anafananishwa na mtu mwenye akili. Twende.
Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Soma.
Mvua ikanyesha.
Ati nini?
Mvua ikanyesha.
Kwa hiyo yule ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba ni yule ambaye anasikia la Mungu na kufanya nini?
Na kulifanya.
Na kulifanya. Jiandae kusoma Great Controversy page 608 paragraph 1. Napiga hatua tu pole pole.
Inasema
Tulia. Malizia andiko.
mvua ikanyesha,
Angalia, maandiko anasema yule mtu ambaye anasikia neno la Mungu na kulishika anafananishwa na mtu ambaye jenga nyumba yake juu ya mwamba.
juu ya mwamba.
Inaitwa solid rock of the word of God. Wanajenga juu ya mwamba. Mwamba ni Kristo. Lakini kweli zake pia zinafananishwa na rock.
Na
Wamejenga juu ya mwamba. Wamejenga katika mafundisho ya kweli.
Mafundisho ya Yesu Kristo. Soma tusikie.
Inaendelea kusema mafuriko yakaja.
Ndiyo. Maandiko yanasema mvua ikanyesha. Si tunajua mvua inakuja kunyesha wakati gani? Sasa hii tunajua tunaishi kipindi cha latter rain, si ndio?
Yes.
Mvua ya masika, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa manyunyu manyunyu, lakini inakuja kunyesha kwa wingi, si ndio?
Manyunyu manyunyu. Yes.
Inakuja kumwagika kwa wingi, si ndio? Angalia, mvua ikanyesha, kipindi cha mvua kunyesha, Sunday Law crisis, lakini ilianza tayari September 11, 2001. Tunaishi kipindi cha mvua ya masika kwa manyunyu manyunyu. Hiyo tumelifundisha. Kwa wale ambao labda hawakusikia tukifundisha, iko kwa mtandao tu, utafuatilia. Tuliweka wazi tukajua ya kwamba tunaishi kipindi cha mvua ya masika kuanzia September 11, 2001, wakati minara ya
1. The Twin Towers ilianguka.
Twin Towers, minara ya kule New York City inaanguka, ndio mvua inaanza kunyesha manyunyu manyunyu.
New York.
Tunaishi kipindi hicho. Kwa hivyo lazima kuanze kuonekana development of two classes.
Classes.
Mvua ya masika ndio inaanza kuonyesha hai, kumbe ili unajua, by the way, mimea ikiwa kidogo, unafika ukilima unashangaa, hii nilipanda mawele, hii ni mawele ama ni hii ni mawele ama ni
Mahindi. Kani kama mahindi mawele hivi.
magugu, si ndio? Umeiona umepanda mawele ama umepanda ngano, ukaona wenye wamelima hata mahindi, ukaona hii ni nini inakaa kufanana na mahindi na si mahindi, si ndio? Lakini unakuja kujua kumbe ilikuwa ni mahindi wakati zinaanza kutoa nini? Matunda. Sio kumbe hii ilikuwa ni mahindi, kumbe hii ilikuwa ni mawele, kumbe hii ni kitu kingine hii, kumbe ni magugu. Unaona? Huo ni wakati gani? Si ni wakati wa mvua ya masika, mvua ya kumaliza ya mavuno. Mvua ya mavuno ndio inaanza kuonyesha tofauti. Lazima Mungu aanze kuweka makundi mawili kando. There must be separation, brother. Lazima kuwe na separation, si ndio? Lazima ianze kuonekana kipindi cha mvua. Mvua inakanyesha, soma, twende.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Mafuriko yakaja, pepo zikavuma.
pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile.
Tulia kwanza, hapo kumetajwa mvua, si ndio? Hiyo ni mvua gani inakuja? Mvua ya masika, si ndio?
Yeah.
Mafuriko yanakuja, mafuriko. Nani analeta mafuriko? Mafuriko. Nani anafananishwa na mafuriko? Anapokuja anakuja kama mafuriko.
Yes.
Yes.
Hapana. Siuangalie Ufunuo 12 kuanzia 14 uteremke. Uone joka anatoa maji kama mafuriko ili kubeba watu wa Mungu.
Oh.
Joka shetani. Nani amekalia kiti cha joka shetani?
Mwanamke
Mwanamke ka mnyama.
Nani amekalia kiti cha joka shetani? Ufunuo 13 kuanzia 1.
hapa
Mnyama papasi.
Mna mstari wa pili. Papa, serikali ya kipapa. Beast power. Ndio amekalia hicho kiti. Mafuriko anayoleta. Mafuriko anayoleta persecution. Wakati joka alitoa kipindi cha zama za giza, alitoa Ufunuo 12, si ndio? Alitoa maji kuanzia mstari wa 14. Tunaona mwanamke anakimbia nyikani kipindi cha 1260 years prophetic days, si ndio? Kipindi cha mateso. Si usome Danieli pia 11 kuanzia 31 uteremke mpaka 30 na ngapi? Mpaka 35 huko uone vile Papa alifanya mateso kwa watu wa Mungu. But God's people are purified kwa kuteswa. Ni wakati mateso inakuja ndio watu wa Mungu wanafanya nini? Wanatakaswa. Mateso utakaza kanisa, by the way. Wacha sasa watu wanajigonga kifua, sisi ndio kanisa la Mungu. We, wacha mateso ikuje. Mateso ndio inatambua ni kina nani. Maana katika mateso ikikuja kutakuwa makundi mawili ya watu. Itatenganisha makundi mawili ya watu. Wale watakubali na watakubaliana na yeye maana wanaogopa mateso. Maranatha 200 paragraph 4. Kuna wale ambao watasema sitakubali kuteswa wala kutishiwa kuuawa wala kutishiwa kuwekwa gerezani, ni afadhali nikubaliane na hiyo nguvu ambayo inaleta alama mnyama. Si ndio? Si nimekuambia kitabu gani? Maranatha 200 paragraph 4. Alafu tunaambiwa kuna wale ambao wanatoka, wengine wakiingia wakichukua nafasi zao in the 11th hour, kuchukua nafasi zao. Kwa pamoja watu wa Mungu, sikia. Kile ambacho kinaweza tikizwa kitoke kitatoka, kile ambacho kinasalia kisalie.
Kisalie.
Salia katika ukweli. Upon the foundation of truth of God's people. Sikia, ulikuwa wapi?
Mathayo 7 inasema
Endelea. Upepo ukavuma. Mnakumbuka upepo wakati wa mtu anaitwa nani?
Ayubu.
Ayubu.
Ulipiga nyumba ikaanguka, si ndio? Wewe kimbunga kinakuja bwana, kimbunga. Mapigo saba ya mwisho na Sunday law inakuja, nyumba itasimama. Kuna nyumba itabaki imesimama?
Hapana.
Nyumba ambayo itabaki imesimama ni ya mtu ambaye anasikia maneno ya Mungu na kufanya nini?
Hakuifuata.
Na kuyashika. Unakamata ujumbe. Si wale ambao nasikia wanapuuza. Wala nasikia wanakamata. Soma tusikie.
Nasema zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
Twende. Twende. Isianguke. Twende.
Na kila asikiaye hayo maneno
Lakini kila anayesikia hayo maneno yangu na akatae kuyafanya
asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu
anafananishwa na mtu ambaye ni mpumbavu
aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga.
Ati amejenga nyumba yake wapi?
Juu ya mchanga.
Juu ya mchanga.
Amejenga nyumba yake juu ya wapi?
Mchanga.
Twende.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja,
Mvua inanyesha, hiyo inaitwa latter rain. Alafu mafuriko yakaja, mafuriko Sunday ile inakuja, persecution inakuja. Soma tu.
pepo zikavuma,
Pepo zikavuma, ndio.
zikaipiga nyumba ile ikaanguka,
Twende. Hata pepo za mafundisho zinakuja na ziko hata saa hii zinaendelea. Ikiwa hujasimama katika ukweli utapigwa, tolewe nje ya ukweli. Soma tusikie.
nalo anguko lake likawa kubwa
Na anguko lake likawa kubwa.
kubwa.
Kwanza wacha tuone wale ambao wameondolewa na mafundisho ya uongo, upepo wa mafundisho ya uongo. Tuone. Kuna wale ambao wanasema ati ukitoka General Conference umepigwa, umetolewa na mafundisho ya uongo.
Umetoka kwa kanisa.
Hapana, mimi nataka kuonyesha ni nani wa mafundisho ya uongo, nani wa katika mafundisho ya ukweli. Kwa pamoja? Haya, kitabu kinaitwa, ulikuwa unataka kusoma wapi kwanza?
The Great Controversy.
Quotation ulikuwa umefungua.
GC, kuna GC ulikuwa umepeana.
200
Achana na hiyo. Hiyo si mnasema watu watasoma wapi?
The Great Controversy.
Ulikuwa umepeana GC.
GC.
Kuna GC ulikuwa umesema.
GC, fungua bwana, soma hiyo kwanza.
6 8.
608. Alafu sasa tuangalie nani wameondokea mafundisho ya ukweli, nani wameondokea? Na uone wamejenga wapi. Wakiwa wameondokea mafundisho ya ukweli, wamejenga wapi? Ndio nimalize. Wale wako at ease in Zion. Wacha kwanza nisome quotation moja unapofungua hiyo. Umefungua Great Controversy page 608, eh?
Paragraph 2.
Barikiwa.
Tusome.
Twende.
As the storm approaches,
Storm approaches. Wakati tufani inakaribia, upepo, kibunga kinakaribia.
a large class who have professed faith in the third angel's message.
Kundi kubwa ati wale ambao wamejidai kuamini ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Ati wamedai kuamini ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watu wa Sunday wanajua hiyo? Waislamu wanajua hiyo? Wambudha?
Hawajui.
We.
Waindi.
Ni wanisa Sabato. Wanajidai. Si kwamba wanaamini. Unajua kuna watu waamini ujumbe wa malaika watatu by the way na wanajiita wanisa Sabato. Ni kujidai, wanajidai. They profess to believe in the three angels message ama third angel's message. Busoma tusikie.
Inasema.
Twende, barikiwa.
Wacha nitafsiri mtumishi.
Haya, nzuri.
Inasema dhoruba inakaribia,
Wakati tufani inakaribia, soma. Wakati dhoruba inakaribia,
kundi kubwa ambalo limekiri imani katika ujumbe wa malaika watatu.
kundi kubwa ni kukiri, wanakiri.
Iko kwa mdomo,
Wanakiri kwa mdomo. Umesikia mtu akisema oh, tuhubiri ujumbe wa malaika watatu wote, lakini labda hata haelewi ujumbe wa malaika watatu ni nini.
lakini
Ujumbe wa malaika watatu, unaanza ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza unaita watu hata katika ibada ya Mungu wa kweli, si ndio? Sasa ukiwa umeondokea Mungu wa kweli uko katika ujumbe wa malaika wa kwanza, si umeondokea?
hapana,
Soma.
lakini hawajatakaswa kwa njia ya utii kwa ile kweli.
Ndiyo. Soma.
Wanaacha msimamo wao na kujiunga na sufu za upinzani kwa kuungana na ulimwengu na kushiriki roho yake.
Ndiyo. Soma. Wanapounganika na ulimwengu na kushiriki roho ya ulimwengu.
Wamekuja kuyaona mambo kwa njia ile ile, na mtihani unapoletwa wanakuwa tayari kuchagua upande rahisi
Ndiyo. Ndiyo. Atu wamekuwa tayari kuchagua upande ulio unaopendwa na wengi, si ndio?
rahisi na maarufu.
Soma.
Watu wenye talanta na hotuba ya kupendeza ambao hapo awali walifurahia ukweli
Ndiyo. Soma. Walifurahia. Oh, kumbe hapo awali walikuwa wanafurahia ukweli. Soma tusikie.
hutumia nguvu zao kudanganya na kupotosha roho.
Wanatumia nguvu zao kudanganya na kupotosha roho. Twende.
Wanakuwa maadui wachungu sana wa ndugu zao wa zamani.
Ndiyo. Oh, kumbe wameondokea ndugu zao wa zamani. Soma tusikie kwa njia gani?
Inasema watunza Sabato,
Twende. Oh, hati watunza nini?
Sabato
Tunza Sabato.
Twende.
wanapoletwa mbele ya mahakama kujibu kwa ajili ya imani yao, waasi
Soma. Waasi, waasi hawa.
imani hawa ndio mawakala wa shetani.
Waasi imani. Ndiyo. Kumbe ni waasi, wameasi. Wameasi nini? Imani.
Imani.
Lakini watu wanasema hao wameasi General Conference. Hapana, ni kuasi imani. Sasa nataka nikuonyeshe watu wameasi imani kwa njia gani? Watu wameondokea imani na wana habari. Soma sikie. Wamekuwa mawakala hodari wa shetani. Kwa hivyo walikuwa matunza Sabato, wameondokea Sabato. Na hatua za kuondokea imani walianza. Nitakuonyesha sasa hivi walianza kuondokea imani kwa njia gani. Soma usikie.
Inaendelea kusema
Soma.
hawa ndio mawakala wa shetani wenye ufanisi zaidi
Ndiyo. Ndiyo.
kuwakilisha vibaya vibaya na kuwashtaki
Nani?
Au
na kwa ripoti za uongo na wazushi ili kuwachochea watawala dhidi yao.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Hiyo ndio kazi watakuwa wanafanya. Watakuwa wasaliti kama nani?
kama Yuda.
Yuda, kama Yuda, si ndio?
Yeah.
Kuna watu wanasema ati nominal Adventist SDA. Si umesikia ni nani hao wameondokea, si ndio? Si walikuwa wanaamini ujumbe malaika watatu, si wameondokea ukweli?
Yeah. Yeah.
Sasa sikiza kwamba anaitwa nominal Adventist. Nipe kitabu gani? SPM 1.5. SPM 1.5. Alafu nikuonyeshe au ni kina nani? SPM 1.5. Soma hiyo.
SPA
SPM,
1
Spalding and Mangan Collection
Spalding
1.5.
1.5. Anza paragraph 1.
Inasema
Twende.
I saw the nominal church
Nilionyeshwa kanisa kwa jina
and the nominal Adventist
na Waadventista kwa jina.
like Judas.
Ati kama nani?
Like Judas.
Juda.
Kama Yuda.
Anasema would betray us to the Catholics.
Ati watatusaliti kwa kina nani?
Kwa Wakatoliki.
Kwa Wakatoliki. Soma.
To obtain their influence to come against the truth.
Unaona? Ili wakatana ukwe watatusaliti kwa Wakatoliki.
Okay.
Kwa Katoliki.
Somo zigie.
Inaendelea kusema the saints then will be an obscure people like the known to the Catholics.
Twende. Ndio.
But the churches and nominal Adventists
Ati makanisa na Waadventista kwa jina.
who know of our faith,
Hao Waadventista kwa jina ndio wanajua imani ye?
Eh.
Maana walikuwa kwa hiyo, walikuwa imani hiyo na walikuwa na hizo desturi ndio wanajua.
yet and the customs,
Soma.
for they hated us on account of the Sabbath.
Unaona? Kwa hivyo wameanza waliondokea sababu.
Sabbath.
Hao ndio watatusaliti kwa Wakatoliki. Wewe nikuulize hivi. Nikuulize hivi. Umesikia Petro akishtaki Mafarisayo kwa serikali akiwaambia siruhusiwe kuhubiri?
Hapana.
Umesikia Yohana Mbatizaji akifanya hivyo?
Hapana.
Umesikia Yesu akifanya hivyo? Hivi leo umesikia mchungaji anaandika mpaka barua anapeleka kwa serikali.
Eh.
Anasema fulani asikubaliwe kuhubiri.
Eh.
Huyo pastor wa kanisa wanatoa wapi na serikali ndio andike barua iende kwa serikali aseme fulani asiruhusiwe kuhubiri?
Hawana uhusiano. Church and state.
Hiyo ni church and state.
Church and state.
Ameanza kutumia nguvu ya serikali kufanya nini? Pinga ukweli.
Pinga ukweli.
Hivyo ndio inaenda. So ukitaka kuwajua, Yesu anasema mtu ajua kwa matunda yao.
Matunda yao.
Wameanza mapema. Nipe kitabu cha Mathayo. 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 Mathayo 20 na ngapi? 24. Alafu nataka kusoma nukuu moja na nataka tuisikize kwa makini. Sasa hii ndio nukuu nataka tuisikize kwa makini. Hebu ifungue.
Gani?
Ama acha nikufungulie hiyo. Soma hiyo andiko kwanza. Mathayo 24 anza ya 44.
44 inasema,
Ama 45 nzuri. Twende.
ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili?
Yesu anauliza swali, nani mtumwa mwaminifu ako na akili? Wise and faithful servant.
Saba.
Ni mwenye hekima na ni mwaminifu. Kwa hivyo lazima uwe mwenye hekima na uwe ni mwaminifu.
Soma tusikie.
Ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake.
ili Kumbe kuna chakula cha Okay, kumbe kuna chakula cha wakati.
Cha wakati.
Inaitwa present truth. Mtumwa mwaminifu mwenye akili anapeana ujumbe wa wakati. Soma tusikie.
Inaendelea kusema, heri mtumwa yule
Twende. Heri mtumwa yule
ambaye bwana wake ajapo atamkuta akifanya hivyo.
ndiyo Mpe habari.
Amini nawaambieni, atamweka juu ya vitu vyake vyote.
Nini? Soma.
Lakini mtumwa yule mbaya akisema moyoni mwake,
Yule mtumwa mbaya anasema ndani ya moyo wake,
bwana wangu amekawia.
Umesikia, ni wale ambao walikuwa wanaweka siku ya uovu mbali. Unajua siku ya Bwana haikuji wakati Yesu anadhihirika mawinguni, hapana. Siku ya Bwana ianzi huko. Watu wanaitazamia wakati Yesu anaonekana mawingu.
Mbinguni.
Hii inaitwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Hii tu siku ya Bwana. Kuna siku ya Bwana, the day of the Lord. Haianzi huko. Inaanza na ghadhabu ya Bwana. Na hiyo ghadhabu inaanza kwanza kwa watu wa Mungu wametekwa na Babeli. Kwani Mungu alipo ili Israeli watekwe
Bado
wachukuliwe, walichukuliwa na nini? Sina Babeli. Si kuna spiritual Babylon. Purpose. Ninakuja ninaanza na watu wa Mungu.
Inakaa
Si ndio?
Kweli.
Sasa wanaiweka mbali. Siku ya Bwana wanaiweka mbali. Soma tusikie.
Anasema akaanza kuwapiga wajoli wake na kula na kunywa pamoja na walevi.
Ndiyo. Akaanza kuwapiga wajoli wake, anaanza kupiga watendakazi pamoja naye katika kazi ya Bwana. Anaanza kuwapinga.
Kianza kula na walevi.
Na anaanza kula na kunywa pamoja na walevi. Ujumbe wa afya kwani atazingatia?
Hapana.
Mtumishi ametufundisha ujumbe wa afya hapa. Ni mlafi, ni mlevi.
Ni mlevi.
Mungu anasema katika kitabu ni kile cha Mhubiri natumai 10:17. Inasema tunafaa kula kwa ajili ya kupata nguvu, lakini si kwa ajili ya ule.
Ulevi.
Na kuna watu wanakula kwa sababu ya ulafi. Hapa inaitisha. Methali 23:1 inasema ukiketi chakulani pamoja na mtawala, muangalie sana aliye mbele yako.
Mbele yako.
Na ujitie kisu kooni kama ukiwa nini?
Mlafi.
Mlafi. Kama ni mlafi jitie kisu kooni. Mlafi. Angalia, usitamani vyakula vyake vya anasa. Kuna vyakula vya anasa, si vya sherehe. Mwingine alikuwa anasema ati sisi kama mapasta hatujakatazwa kula nyama. Washiriki, hiyo ujumbe ni ya washiriki.
Washiriki.
Ati ujumbe ni ya nani? Za hizo ni ng'ombe imechinjwa. Na za hizo ni sherehe, unajua ni sherehe ya nani? Ni sherehe ya pasta amefanya bungema. Sasa ameita mapasta wenzake wakuja kusherehekea na akaita watumishi kadhaa. Sasa hapo wameketi hapo pastors na watumishi kadhaa. Wale walikuwa ni marafiki wake kabla hajaenda theology pia amewaita. Sasa wameketi hapo. Unafikiri watumishi wataitisha nyama? Sasa wachungaji ili waanze kujitetea mapema, anaanza kusema hiyo ujumbe kwa ya wachungaji, ya washiriki. Pia mbomoe nyama. Hajui kwamba kipindi cha mwisho duniani tunaishi kipindi ambacho ni hatari, wanyama ni wango. Tufai kula nyama. Na sana sana si kwa sababu ya afya ya mwili, sana sana ni afya gani?
Ya akili.
Akili, ili tuweze kuwa na akili ya kuamua kwa ajili ya ukweli na kuchagua hii ni uongo. Si ndio?
Yeah.
Ukiwa unakula nyama, hai, hata ukweli ukija unaona yaani unauchukuli mambo serious, mambo ya Mungu. Kwa hivyo lazima tujihadhari, kipindi cha mwisho duniani hatuwezi kula nyama. Ili akili zetu siwe safi, tupokee neno la Mungu. So that we can make decision, right decision. Tusikuwe kama wanyama. Unajua wanyama, ukikula kuku utakuwa kama kuku. Cannot make right decision. Tusikuwe kama wanyama, tutaingiwa na animalism, unyama utakuwa ndani yetu. Kula mbuzi utakuwa kama mbuzi. Ni chakula ambacho kitafanya akili yako Sisi tunafanyishwa na miti bwana. Tunaambiwa, hatujaiambiwa sisi ni kama wanyama. Wale ambao ni kama wanyama ni wale wa kupotea. Hiyo ni Zaburi 149 verse 20. Inasema mtu ambaye ako na heshima lakini ana hekima ya mambo ya Mungu anafananishwa na wanyama wanaopotea.
Wanyama wanaopotea.
Lakini wale ambao ni watu wa Mungu wanafananishwa na miti iliyopandwa kando kando ya
Mito.
mito ya maji. Watu wa Mungu wanafananishwa na miti, wanafananishwa na wanyama bwana. Sasa tunapiga hatua, tuko hapo. Pointi yangu ilikuwa tulikuwa wapi mtumishi?
Tulikuwa katika quotation.
Umeimaliza?
Tumemaliza Mathayo, tulikuwa Mathayo 24. Tumemaliza.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba sasa enda ile 1SM. 1SM 204. Sasa nikuonyeshe ni kina nani wameondokea imani. Na wana habari, wanafikiria wako katika imani, kumbe waliondokea imani kitambo. Na wengine waliingia wakakosa kujua kwamba wameingia katika watu ambao waliondokea imani na wakafikiria hiyo ndio imani. Hapana. Waliondokea imani kitambo, wasijue kwamba waliondokea imani.
Mzee mmoja jana aliniambia hii haijatimia.
Jibu. Ngoja.
Hiyo 1SM
Hiyo quotation
Hiyo quotation
204.
haijatimia.
haijatimia. Labda aelewi.
Sisi ndio tumekimbia sana.
Anasema tumekimbia. Ngojea hapo.
Tumekimbizwa na unabii sana.
Hivyo ndio anaweka mbali. Si unaona anaweka mbali? Wakati inakaribia wanaweka mbali.
Wanaweka mbali.
Endelee kuweka. Soma hiyo. Ati tunakimbia sana. Sikia kama haijatimia, tuone kama haijatimia ama imetimia. Si ndio? Si tu proof zai kama imetimia ama haijatimia? Sikia.
Acha tutafsiri.
Tunasoma kitabu kinaitwa 1SM.
1SM.
Kula na kunywa pamoja na walevi, afya hatunzi. Pili, ulevi unapatikana Babeli. Ameanza kukubaliana mafundisho ya Babeli.
Babeli.
Ya Babeli. Kitabu ambacho kinaitwa Catholic Handbook. Catholic Handbook page 11. Unajua wanasema nini? Wanasema ya kwamba the doctrine of Trinity, ati fundisho la nini?
Trinity.
Is the central doctrine where all the other doctrines are based. Kwa hivyo mafundisho mengine yote hata ile ya Sunday imejengwa katika msingi wa fundisho hiyo la Trinity.
Yako. Trinity.
Kwa hivyo Mungu wa utatu ni Mungu wa ibada ya Sunday kwa Katoliki, si Mungu wa watu wa Mungu. Soma kwanza hiyo usikie.
Inasema adui wa roho
Soma. Adui wa roho tutakwambia baadaye.
paragraph 2.
Tunasoma paragraph 2.2.
Anasema adui wa roho
Sikiza kwa makini. Adui wa roho ni nani?
Shetani.
Shetani. Soma.
Ametaka kuleta dhana kwamba
Ametaka kuleta dhana kwamba
matengenezo makubwa yangetukia kati ya Waadventista wa Sabato,
matengenezo makubwa yatukie miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Soma.
na kwamba matengenezo haya,
Sikia, unajua Mungu akileta matengenezo yake ya ukweli, revival and reformation, shetani pia analeta false revival and reformation.
Reformation.
Soma usikie.
na kwamba matengenezo haya yangejumuisha kuacha mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu.
Nini? Ati wanaondoa mafundisho ambayo yanasimama kama nguzo za imani yetu.
Mafundisho ya imani yetu, na kujihusisha katika mchakato
Soma tusikie. Katika wa endelea. Ndio.
ya kujipanga upya.
Oh, inaitwa
Organization.
reorganization. Wanaanza mchakato wa kujiunga kujiunda tena upya. Soma tusikie.
Anauliza, je, matengenezo haya yangefanyika, matokeo yangekuwa nini?
Ndio. Hayo matengenezo yangefanyika, matokeo yake ingekuwa nini? Soma.
Kanuni za kweli, kanuni za kweli,
Ati nini? Kanuni za kweli zinaitwa principles of truth.
truth,
Soma.
ambazo Mungu katika hekima yake ametoa kwa kanisa la masalio
Oh, kumbe kanuni za kweli ndio zimewekwa kwa ajili ya kanisa la masalio.
za kweli la masalio
Sasa usikize kwa makini, usikie kanisa la masalio liko wapi. Soma usikie.
zingetupiliwa mbali.
Wale wametupilia ndio wako katika masalio.
Hapana.
Wale wanatupilia mbali ndio wako katika kanisa la masalio. Sio wameondokea kanisa la masalio. Maana watatupilia mbali. Sasa sikiza, ni kanuni gani wanatupilia mbali kanuni za kweli? Soma.
Dini yetu ingebadilishwa.
Oh, angalia ati nini?
Dini yetu ingebadilishwa.
Kumbe kuna watu wako katika dini nyingine naona habari kwamba waliondokea dini ya kweli. Walibadilishiwa dini?
Dini.
Soma usikie nani walibadilishiwa dini?
Kanuni za msingi
Zinaitwa fundamental principles.
Principles.
Kanuni za msingi, fundamental principles, ndio hata tunataka kuziangalia sasa hivi. Uniambie, waanza Sabato walio katika mfumo wa General Conference, je, wako nazo ama waliondokea? Somo sikie. Kanuni za msingi, fundamental principles
ambazo zimedumisha kazi hiyo kwa miaka 50 iliyopita zitahesabiwa kuwa makosa.
Twende. Ati zitahesabiwa kuwa ni nini?
Makosa.
Watasema that is error. Hatutaki hizo.
Vitabu
Ngoja, wanaondoa fundamental principles, wanaweka fundamental beliefs. Soma tusikie.
Inasema shirika jipya, shirika jipya
Twende. Ati nini? A new organization.
ilianzishwa.
Unaona? Kwa hivyo anaanzia shirika nini?
Mpya.
Wanaweza hesabiwa miongoni mwa remnant wakiwa wameanzia shirika jipya. New organization. Ndio maana tunasema sisi si new, sisi ni old. Tarudisha watu ile ya kale, old SDA, si new. Wameleta mpya. Soma tusikie.
Vitabu vya Angizo Jipya
Zinaitwa vitabu vya Angizo Jipya, inaitwa Books of New Order kwa sababu ya New World. Twende.
Vingeandikwa.
Vingeandikwa.
Mfumo
Oja. Unjesikia vitabu zinatajwa. Big big. Mbai huko. Big big.
Think big.
Mwingine anasema nini? Anasoma tusikie.
Inasema mfumo wa falsafa.
Twende. Ngoja, hata wacha hivyo. Unajua kuna vitabu vimeandikwa zile njote iliandika, ziliandikwa, watu walikaa kikao wakaandika, ama mtu akapewa nafasi yaandike, akichukua nukuu na huku, nukuu nyingine na huku, anaongeza maneno yake ndani, anafanya kitu inaitwa compilation. Alafu anaandika hapo ni Ellen White aliandika, si Ellen White aliandika. Kwani sasa mimi nikichukua nukuu na huku ingine na huku ingine na huku nileta pamoja niandike kitabu, ni Ellen White ameandika hiyo? Si ni Mutisya ameandika? Hiyo ni uongo. Kwa hivyo kwanza wako yani wanashuhudia uongo. Na hizo vitabu wanaweka kwa Ellen White Estate, wanasema ni vitabu ya Ellen White, zile za Ellen White ni compilation ya mtu alicombine kulingana na understanding yake, akachukua hii nukuu, akachukua hii akaleta pamoja, sasa akaweka pamoja akasema ni kitabu cha Ellen White. Hiyo ni Ellen White? Ni nukuu. Amechukua akaweka pamoja akaandika kitabu chake. Kwa mfano Evangelism. Na vitabu mingi ni compilation, si original. Kuna zile original ambazo zinapatikana kwa Ellen White ile ya blue. Ile ya blue iko na vitabu vyote original. Soma usikie.
Inasema mfumo wa falsafa ya kiakili.
Twende. Wa ndio. Umesikia? Mfumo wa falsafa ya kiakili inaitwa intellectual philosophy.
Ilianzishwa.
Kwani SDA kitambo alikuwa anaenda philosophy na theolojia kusoma? Ili mtu akuwa pastor alikuwa anaangaliwa akionekana ako na kipawa cha kuhubiri, ako na kipawa cha kusimamia familia yake vizuri na kusimamia kanisa la Mungu, anawekwa kuwa pastor. Hawakuwa anaenda theology by the way. Hawakuwa anaenda, lakini walianza kwenda. Wakati wa kina James wote hawakwenda theology. Hapo. Hata Yesu hakuenda, hata mitume hawakuenda, hata Yohana Mbatizaji hakuenda. Soma usikie.
Inasema
Ndio.
Waanzilishi wa Waanzilishi wa mfumo huu
Mzee, soma. Waanzilishi wa mfumo huu
wangeingia mjini Mjini.
wangeingia wapi? Twende.
Na kufanya kazi ya ajabu.
Ati watafanya kazi ya nini?
Ya ajabu.
Hamjasikia juzi hapa. Hapa wametoa mtu Marekani sijui wapi. Hapa. Hapa New Life.
New Life.
Watu wanaangalia kwa mtandao. Wale wa slums kama hapa vile tulikuja hapa, hao huku slums wataangalia. Wataangalia. Wataokolewa saa ngapi? Wako tayari kuwafikia? Wako tayari kufikia wale wako Mathare huko slums? Mtu ako na hata ana simu, acha kambambe. Ana simu. Nahitaji crusade weko hapo asikize, aamue. Kama ile tumekuwa tukihubiri pale town mahali machokora wako.
Anawekewa Hope Channel.
Si wengine waliamini machokora wanaamini, anaweka ngamu chini. Si hata wewe ni shahidi. Chokora anaamini ujumbe wetu, anaamini. Na akishaamini tunamsaidia kuachana hizo miandarati anatumia, anadua nguo safi, anavaa, anaonyesha mahali atakuwa anakaa na anaonyesha kazi ya kufanya kwa ajili ya kupata pesa ya kumsaidia na kusaidia kazi ya Mungu. Sasa huyo ako kwa TV, Hope Channel. Na Hope Channel iangaliwi na watu wote, inaangaliwa na sana sana wa Sabato ndio wanaangalia Hope Channel. Si ndio?
Watu wengine wanaangalianga Citizen na nini? Kama ingekuwa wanataka kufikia watu wengi wangeweka Citizen, wangechukua hizo channel zote za nini waseme siweko huko ili wafikie watu wengi. Lakini nako Hope Channel Kenya ni watu wangapi? Watu wale ambao wanaangalia Hope Channel kwa wingi ni sasa Sabato. Alafu backsliders ndio watasikia wabatizwe tena. Si watu watu. Soma usikie, watafanya kazi ya ajabu.
Inasema
Alafu anasema tumebatiza watu 100. 100 ni wale watoto wa elders wanjaibatizwa ndio wanabatizwa tena, si ndio? Ndio wanabatizwa. Wale wengine ni backsliders, wali backslide. Anarudi akilia. Alikuwa amebackslide anarudi akilia. Sasa soma.
Sabato bila shaka
Sabato bila shaka
ingechukuliwa kuwa nyepesi.
Atinge, si kwamba anaachana nayo mara moja, hapana. Kwanza anaanza kuifanya kwa wanaichukulia kwa wepesi. Mungu akisema na siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, anasema hapana. Hata waiti sabato anasema ni siku ya Pathfinder. Pathfinder Day. Sasa waiti sabato wanasema ni Pathfinder, siku ya siku ya wazee, Amon Day.
Siku ya wamama. Siku ya wamama. Siku ya Amo.
Wanasema Amon Day. Yaani
Siku ya Amo.
siku nyingine siku ya ujenzi.
Siku ya ujenzi.
Yaani sabato wameanza kuichukulia na madharau na mchezo.
Development Day.
Wanasema ni siku ya ujenzi, siku ya Amo, siku ya wazee, siku ya Pathfinder. Waache ikuwe ni siku ya Pathfinder. Utafikiria umeingia kwa chifu hiyo siku. Ama utafikiria hiyo siku ni Jamhuri Day. Ha! He! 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 Ha! Ha! Nashangaa hii ni nini wanaenda wakiangalia mtu na jicho moja hivi.
Wanaweka ni kama saini ya Eye of Horus.
Anasema watu wote wasimame. Unajua watu wanaambiwa wasimame ili kufanyike nini? Wimbo ya taifa imbwe na bendera ipandishwe. Shangaa watu wanapandisha bendera kwa kanisa. Ile 21 Yeremia.
Kofia kwa kanisa.
Haya, malizia.
Namaliza kusema
Ni jana, ni jana usiku. Hii Sabato jioni. Nilikuwa nauliza mke wangu ala New Life, wazee wa kanisa wa kutoka sijui Kisii wameingia kwa pulpit, wanaimba wamevaa kofia, wanaimba nyimbo za na wameshika nini? Na wengine hata na mavijana. Si wazee ati wako na movie. Wamevaa Godfather ile kofia round.
Hayo siku hizi zimeingia makanisani.
Na ndio wanaimbia Mungu nayo.
Zimejaa.
Ati wanaimba na wimbo si ni mahubiri na pia ni maombi. Na Mungu anasema haimpasi mwanaume kufunika kichwa.
11:7 Wakorintho wa kwanza.
Kwani hiyo maandiko wanafumbia macho? Na mapasta wako hapo wanaona, wazee wako hapo wanaona, lakini watawaambia watoe. Wako hapo wanaimbia Mungu. Wamevaa suti na wamevaa hiyo kofia. Wako hapo. Kwanza wanakaa hivi, wanaweka hivi kidogo. Soma.
Wanakatika.
inasema kama vile Mungu aliyeiumba.
Twende. Angalia. Kwanza watapuuza Sabato, wataichukulia kwa mzana kwa mchezo, kama vile Mungu mwenyewe mwenye aliu.
Aliumba.
Twende.
Hakuna kitu kingeruhusiwa kusimama katika njia ya harakati mpya.
Angalia. Hiyo harakati mpya inaitwa New Movement. Hakuna mtu ataizuia hiyo. Kuna mtu ataizuia? Somo sikie.
Inasema viongozi wangefundisha kuwa wema ni bora kuliko ubaya.
Twende. Kwa nani wanafundisha?
Viongozi.
Mbora ukuwe mwema tu, hakuna haja ya kujisumbua na mambo mingi. Enda mwingine alikuwa ananiambia enda usaidie watu huko Mathare. Yaani ajali mafundisho ya kweli, ajali. Hajui kama mafundisho ya uongo ni hatari. Viongozi watafundisha afadhali ukuwe mwema, lakini hebu sikia, sikia, twende.
But God being removed.
Lakini Mungu akiwa amefanya nini?
Ameondolewa.
Ameondolewa.
Kumbe ataondoa nani?
Mungu.
Wataondoa nani?
Mungu.
God being removed, ataondoa Mungu. Soma.
They would place their dependence on human power, which without God
Ndio. Is
Worthless.
worthless.
ni bure. Wateka matumaini kwa wanadamu. Leo watu wengine wanaweka matumaini kwa wachungaji, wazee wa kanisa, viongozi wa General Conference, wanaweka matumaini yao huko. Wanafikiria Ted Wilson hawezi kukosea. Wanaweka matumaini yao kwa wachungaji. We pastor amesema, we sijaribu kunyoshea kidole mtumishi wa Mungu.
Mpako mafuta wa Mungu.
Mtiwa mafuta wa Mungu. Nani alimtia mafuta? Na wengine walichaguliwa na corruption. Walienda akasoma shule, Akakuja ikoko pastor. Ni Mungu alimchagua ama ni shule alienda kusoma?
Ila alienda shule.
Soma.
Anasema their foundation would be built on the sand.
Their foundation will be built where?
On the sand.
Twende.
And storm, tempest would sweep away the structure.
And Kwa hivyo atakuwa amejenga wapi?
Juu ya mchanga.
Mchanga.
Mchanga. Wale ambao wameondoa fundamental principles wakaweka fundamental beliefs wamejenga kwa mchanga.
Mchanga.
Kwa mchanga. Fundamental principles of Seventh Day Adventist. Nataka kusoma tatu. Alafu nisomee zile fundamental beliefs. Mniambie kama zinafanana. Nataka kusoma ngapi?
Tatu.
Tatu. Fundamental principles. Na tunasoma kitabu ambacho kinaitwa, na hizo ziko kwa Roho Nabii. Mimi nashukuru Mungu. Mungu aliruhusu ziandikwe kwa Roho Nabii. Walizichapisha mwaka wa 1872. Wakachapisha, si ndio? Kwa Roho Nabii. Wakarudi wakachapisha tena mwaka wa 1889. Wakarudia tena ili waonyeshe kwamba hizo principles haziwezi kuondolewa. Hizo ndio za kweli. Hizo ndio zinafanya kanisa la Mungu liwe remnant. Wale ambao wameondokea hizo principles wameondoka katika kanisa la Mungu, hawezi kuwa remnant. Sikia.
Anasema
Uko wapi?
hapo hapo. Kitabu kinaitwa PF.
FP.
F, F P, F P.
FP. SDA 1.2. Anasema that there is one God.
Hiyo ni fundamental principle number 1.
Haya, wacha kwanza nisome Kiswahili nzuri, si ndio? Si niweke Kiswahili tu.
Sawa.
Wale ambao wanataka kujisomea, enda kwa Ellen G. White Estate ya blue. Andika FP 1872, weka space, andika 3.1. Anza kusoma pole pole ukiteremka. Ziko hapo. Mahali pengine unaweza zipata. Hiyo tu Ellen G. White Estate ya blue. Andika FP 1889. Walichapisha mara ya pili mwaka wa 1889. Ellen G. White akiwa karibu kufa, si ndio? 1889. Na tutasikia vile Ellen G. White anasema kuhusu hizo fundamental principles. Anasema hatuwezi kuondokea hizo. Hizo hatuwezi kuondokea, lakini alitabiri wataondokea na wataondokea, wakiondokea watakuwa wameondokea remnant cha watakuwa wameondokea remnant, hawatakuwa pamoja na mazalia. Sikia. Fundamental principle nimesema 1889, FP 1889, weka space, andika page 147, 147.1. Anza kuzisoma hapo, ziko hapo. Mimi naanza nasoma hiyo ya 1889. Nasoma Kiswahili, nasema kama ilivyoelezwa mahali pengine. Maana nasoma 1889, mahali pengine ilielezwa ni 1872. Kwa pamoja, eh? Inasema kama ilivyoelezwa mahali pengine, Waadventista wa Sabato hawana kanuni ila Biblia. Ati hawana kanuni ila nini?
Biblia.
Lakini wanashikilia mambo fulani ya imani yaliyofafanuliwa vizuri, ambayo kwayo wanahisi kuwa tayari kutoa sababu kwa kila mtu awaulizaye. Mapendekezo yafuatayo yanaweza kuchukuliwa kama muktasari wa sifa kuu za imani yao ya kidini, ambayo juu yake kuna kama tunavyojua umoja kamili katika mwili wote. Ati umoja kamili katika mwili wote. Kwa hivyo waliamini wote kwa umoja. Wazee wote wa imani waliamini hivyo. Our pioneers waliamini hivyo. Ellen G. White aliamini hivyo. Kwa hivyo waliamini wote kwa umoja. Si kwamba tu inawezekana kuna wale ambao walikuwa pioneers, wengine walikuwa na dhana zao, si ndio? Kidogo. Lakini ile ambayo waliafikiana kwa umoja ndio hii tunasoma. Kwa pamoja, eh? Ili watu wanielewe. Inaendelea kusema waelewe nukuu. Inasema
Waliamini.
wanaamini. Ati wanafanya nini?
Wanaamini.
Number 1. Fundamental principle number 1. Wanasema tunaamini kwamba kuna Mungu mmoja, nafsi ya kiroho inaitwa personal spiritual being, muumba wa vitu vyote, mweza wa yote, mjuzi wa yote na wa milele, asiye na kikomo katika hekima, utakatifu, haki, wema, ukweli na rehema, asiyebadilika, na yuko kila mahali kupitia mwakilishi wake Roho Mtakatifu.
Oh, kumbe Mungu ni mmoja. Na huyo Mungu mmoja anapatikana kila mahali kupitia mwakilishi wa ambaye ni nani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwakilishi wa Mungu kila mahali. Kwa hiyo maana Mungu ako mbinguni kimwili. Hivyo akuwe kila mahali, awe Marekani, awe hapa, anakuwa kila mahali kupitia nani? Roho wake, Roho Mtakatifu. Kumbe Roho Mtakatifu si Mungu roho mwingine. Kumbe ni mwakilishi wa Mungu mwenyewe. Tuko pamoja? Kwa nini Roho anaweza kuwa kila mahali? Maana Roho anafananishwa na upepo.
Pepo.
Yesu alisema kitabu cha Mathayo, Yohana 3, si ndio? Ukianzia Yohana 3 kuanzia mstari wa ngapi? Hata wa 3. Unakumbuka Nikodemo akija kuuliza Yesu, nifanye nini nipate nini? Akamwambia kwa ajili akaanza kumueleza. Akamwambia ukitaka kuingia samani. Akamwambia lazima uzaliwe mara ya ngapi? Alafu akaendelea huko chini akasema upepo uvuma uendako. Na hakuna mtu anauona. Lakini tunaona kazi za si tunaona mti ukitingika. Si utasikia ukikupiga, lakini unaona upepo? Hapana. Akasema ndivyo ilivyo na kazi ya Roho Mtakatifu. Ndivyo ilivyo na kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anafananishwa na upepo. Upepo unaweza kuwa kila mahali. Unaweza kuwa uko hapa na uko Marekani. Upepo uko kila mahali. Ndio maana huyo upepo ndio bado tukiema hewa ndani na nje. Si inatoka inaingia kwa upepo hiyo. Si ndio? Si ndio? Mnakumbuka Yesu akihubiri wanafunzi wake? Akawahubia, pokeeni nini? Alipuliza Mungu mwingine kutoka ndani yake. Tuache mchezo. Tusome Biblia tukielewa. Yesu alipuliza roho wake, na huyo roho wa Mungu ndiye roho wa nani? Wa Yesu. Hebu nipe Warumi 8:9. Tunapoendelea kusoma hiyo. Kwa hivyo Mungu ako kila mahali kupitia roho wake. Na huyo Mungu ni nani? Hebu kwanza soma Korintho wa kwanza 8, soma 5. Soma kwa haraka.
8:5 inasema,
Kwa hivyo fundamental principles of Seventh Day Adventist zenye zinafanya Seventh Day Adventist kuwa masalio ndio hizi.
masalio.
Ya kwanza inatambua Mungu wa kweli mmoja. Kwa hivyo wao walianza na Mungu mmoja wa kweli, si ndio? Wakasema anaitwa a personal spiritual being, creator of heaven and earth. Shika hiyo point. Na anaweza kuwa kila mahali kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Mungu ndiye Roho Mtakatifu. Mungu uwepo wake unaletwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na by the way, huyo Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu unaletwa na nani? Malaika ndio anabeba Roho wa Mungu analeta. Hiyo tutasoma. Soma hiyo kwa haraka.
Anasema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu
Twende. Wako wanaoitwa miungu.
ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi
Twende. Kumbe kuna miungu mingi watu wako nayo. Twende.
na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Mabwana wengi, soma. Lakini kwetu sisi Mungu ni
Mmoja tu.
mmoja tu, aliye Baba.
aliye Oh, kumbe uwepo hata wa Baba unaletwa na nani? Na Roho. Roho mwenyewe ndiye analeta uwepo huo, si ndio? Kwa hivyo Mungu anaweza kuwa kila mahali kupitia Roho wake. Na kwa sababu Roho anabebwa na malaika, hiyo si mimi nasema, hata Roho nabii nasema hivyo. Roho wa Mungu anabebwa na malaika. Ndio maana huo uwepo wa Roho wa Mungu ama uwepo wa Mungu unaletwa na malaika. Na wakati Yesu alikuwa hapa duniani, yeye mwenyewe ndiye alikuwa na huo uwepo. Ndio maana alipuliza akaambia wanafunzi wake, pokeeni Roho Mtakatifu, si ndio? Si wote walipokea? Alitoka kwa nani? Kwa Yesu. Nisome hizi zinasema Yesu alipokea vitu vyote kutoka kwa Baba ili atupe. Si tulisoma hiyo hapo? Asoma.
Inaendelea kusema,
Twende.
inasema
Yuko na Bwana mmoja.
ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
Soma. Twende.
Yuko na Bwana mmoja
Huyo Mungu mmoja yuko na Bwana nani?
mmoja, Yesu Kristo.
Kumbe Yesu Kristo si ati ndio huyo Mungu. Kwa hivyo kuna Mungu na huyo Mungu ako na Bwana mmoja ambaye ni nani? Fundamental principle number 2, sikia. Fundamental principle number 1 yao inaitwa Holy Scriptures, ndio? Number 2 anasema Trinity.
Trinity.
Si walibadilisha? Si hizi. Si unaona hizi hazifanani na zao? Hizi ndio za Sabato. Awali waliondokea imani, walibadilisha dini. Hawezi kuwa remnant. Tusitishwe na watu bwana. Nasoma. Unajua mwingine jana alikuwa ananiambia, wewe unaonekana umesoma sana. Nikamwambia sikusoma. Nijaribu ku divide the word of truth vile ilivyo.
Hiyo ni wa Korintho, ni Timotheo ngapi? Wa kwanza ama ni wa pili? 2:15. Rightly dividing the word of truth.
Yeah.
So sikia. Fundamental principle number 2 inasema kwamba kuna Bwana moja Yesu Kristo, mwana wa Baba wa milele. Kwa hivyo Mungu ni Baba na ako na Yesu ambaye ni Bwana, na huyo Bwana ni mwana wa Baba wa milele. Tulifundisha hapa tukaelewa kwamba Yesu alirithi vitu vyote, roho wake, uhai, hiyo ni 5:26, alirithi mpaka uhai kutoka kwa Baba. Yohana 5:26. 3:34 alipewa roho na nani? Na Baba bila kipimo. 3:34 Yohana alipokea mpaka jina kutoka kwa nani? Kwa Baba. 5:43 Yohana. Andika hayo mafungu, nakusaidia. Kwa hivyo Yesu si ati ndiye huyo Mungu. Mungu yupo, Yesu ni mwana wa nani? Na kama vile mimi naweza amua kuridhisha ama naweza amua mtoto wangu arithi vitu vyangu na aitwa mpaka jina langu, na akiitwa ataitika. Ni hivyo hivyo hata Yesu akiitwa jina la Mungu si ataitika? Basi akiitwa I am, si ni jina la baba yake? Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu wala mnipokei. Mwingine akija kwa jina la baba, jina lake mwenyewe mtampokea huyo. 5:43 Yohana, si ndio? Hiyo si maneno yangu, ni Biblia. Inasema ambaye kwa yeye, nani huyo? Yesu, ambaye ndiye Bwana na ndiye mwana wa Baba wa milele, ambaye kwa yeye aliumba vitu vyote. Kwa hivyo Mungu ili aumbe vitu vyote alitumia nani?
Mwana.
Alitumia mwanao ambaye ni Yesu. Endelea kusema, na ambaye kupitia kwake vinaundwa, kwamba alichukua juu yake asili ya uzao wa Ibrahimu kwa ajili ya ukombozi wa jamii yetu iliyoanguka, kwamba alikaa kati ya wanadamu, amejaa neema na kweli, akaishi kielelezo chetu, alikufa dhabihu yetu, alifufuliwa kwa ajili ya kuhesabiwa haki kwetu, akapaa juu ili awe mpatanishi wetu pekee katika patakatifu pa mbinguni, ambapo kwa wema wa damu yake iliyomwagika anapata msamaha na msamaha wa dhambi za wale wote wanaokuja kwa toba. Yeye na kama sehemu ya mwisho ya kazi yake kama kuhani, kabla hajashika kiti chake cha enzi kama mfalme, atafanya upatanisho mkuu kwa ajili ya dhambi za hao wote, na dhambi zao zitavutwa. Matendo ya Mitume 3:19, na kuchukuliwa mbali na patakatifu kama inavyoonyeshwa katika utumishi wa ukuhani wa Walawi, ambao ulionyesha kimbele na kufananisha huduma ya Mola wetu aliye mbinguni. Tazama mambo unaelezwa ni wapi utasoma. Sasa angalia la tatu. Hiyo ni ya pili. Ya tatu. Ya tatu nasema hivi. Ya pili hiyo inasemaje? The Holy Trinity.
Trinity.
Utatu Mtakatifu.
Yeah.
Inasema sawa na hii?
Hapana.
Hapana. Ya tatu. Ya tatu inasema ubatizo, samahani, ya tatu inasema kwamba maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya yalitolewa kwa uvuvio wa Mungu.
Holy Scriptures.
Yana ufunuo kamili wa mapenzi yake kwa mwanadamu. Hiyo unaweza endelea kujisomea zaidi, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo ya tatu inazungumzia Holy Scriptures. Hiyo ya kwanza walifanya kama Wakatoliki tu.
Ndio Holy Scriptures.
Wakatoliki walichukua amri ya pili wakang'oa, si ndio?
Yeah.
Alafu akaenda ya ngapi? Ya mwisho wakaonyesha mara mbili na warudisha, si ndio?
Eh.
Hata wao wamefanya hivyo tu. Wanachukua ile ya Mungu wanang'oa, kuna ile wameng'oa.
Wanang'oa. Eh.
Alafu wanachukua zingine wanagawanisha wanaweka hapo. Wanasema Holy Trinity wakaingiza.
Trinity.
Kwani iko hapa?
Hapana.
Haiko. So wanaamini kile ambacho waliondokea imani kitambo. They have departed from faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Kisema hivi tutakuwa tunadanganya. Ya nne inazungumzia ubatizo. Si nimekwambia ni wapi utaenda kuzisoma zote? Na ikiwezekana tutazichapisha kila mtu awe nayo. Si ndio? Tuchapisha hata na Kiswahili. Wale ambao wanaelewa Kiswahili tuchapishe za Kiswahili, wale ambao wanaelewa Kiingereza tuchapishe za Kiingereza, za Kiingereza.
Kwa hivyo tunaweza fikiria hiyo wazee, tunaweza fikiria hiyo ndio, hata kama tutachangachanga kidogo kidogo, twende tuchapishe makarata, tuchapishe kakakue kama kabooklet hivi, kama kakitabu, kila mtu ape.
Yeah.
Unaenda unasoma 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 mpaka uelewe. Alafu ukiongeza zile tunafundisha, basi hakuna mtu ataweza kutuondoa kwa imani. So they have departed from faith. Wanasikiza roho zinadanganya mafungu mawili. Kwa hivyo hawezi kuwa remnant. Remnant ni wale ambao wanashikilia fundamental principles of Seventh Day Adventist, si wale ambao wameondokea fundamental principles wakaleta fundamental beliefs.
Adventist. Belief.
Hawezi kuwa remnant. Fundamental principles, they are the ones which are making us who we are. They are the ones zenye zinatuonyesha sisi ni remnant. Na ndio maana tulipogundua kwamba walibadilisha fundamental, mimi kile kilinifanya nijitenga na General Conference makanisa yake ni wakati nilijua ya kwamba walibadilisha hii maovu ingine haina shida, hii tunaweza kemea, si ndio? Lakini wakati niligundua ya kwamba walibadilisha fundamental principles of Seventh Day Adventist wakaweka fundamental beliefs, walipinga imani ya wazee wa imani. The founders of Seventh Day Adventist walipinga foundations, walipinga foundational truth. Unaona? Walipinga. So wanapoondoa, wameondoa hata zingine. Ni vile hatuna muda, nataka uchukue, nataka uende utafute hizo fundamental beliefs, alafu hizi fundamental principles ucompare, uone ni gani wametoa, ni gani wamebakisha. Mahali inazungumziwa papacy wanang'oa. Unajua katika fundamental principles inataja vizuri kabisa the man of sin, Antichrist, papacy. Enda kwa fundamental beliefs uone kama utaiona huko. Haiko. Haiko. Kwa maana hawataki kuonekana kana kwamba wanataja system fulani ni Antichrist, maana wanataka kuunganika na mpinga Kristo.
Antichrist.
So wameondokea imani. So wakiwa, if they have departed from faith na wajenga katika mchanga, je, waendelee kuunganika na wale ambao wanajenga katika mchanga wameondokea fundamental principles of faith? Hapana. Wacha nisome mafungu mawili usikie, alafu nimalize. Nipe kitabu. Nipe kitabu gani? Nipe kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:1. Mafungu mawili alafu namaliza. Nini alafu nipe Yuda 1. Sikia.
Timotheo wa kwanza.
Walishaondokea imani. Ndio Wathesalonike wa pili 2. Kuanzia mstari wa 10 hapo kuteremka. They have departed, na Mungu ataletea nguvu ya upotevu ili waamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao kuamini ukweli bali walikuwa wanajifurahisha katika udhambi.
Wapotee. Dhambi.
Si ndio maana walipoondokea ukweli walileta mambo ya kujifurahisha. Ukisoma nukuu nyingine itakwambia wale ambao wameondokea ukweli na katika ukweli ili wafiche uongo wao, huwa wanaleta vitu za kusisimua na muonekano wa nje.
Pathfinder. Waine.
Sikia ati mtu amesoma sijui Master Guide, ameweka mapanchi huku mingi, unashangaa ni mchawi ama ni mganga ama ni nini hizi, ama ni mwanajeshi.
Master Guide. Ama ni mwanajeshi.
Unashangaa ni mwanajeshi ama ni nini? Unaona?
Ameingia military.
Ameweka huku zimejaa, alafu bado anajidai ni kanisa la Mungu. Ili waonekane kwa muonekano wa nje, wanatokeza pale kwa kieka crusade, wanatokea huko wanaanza watoto waekewe vitu wa nini?
Military officer.
Kwani inatukuza Mungu hiyo? Inatukuza Mungu? Wewe, soma.
Roho anena basi
Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
wengine watajitenga na imani,
ati watajitenga na nini?
Imani.
Wale wanajitenga na imani walikuwa katika imani wakajitenga, ama hawako katika imani?
Walikuwa katika imani.
Walikuwa kwa imani. Watajitenga na imani. Soma.
wakisikiliza roho zidanganyazo
Nini? Wataamua kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasemao uongo.
Tulia. Nipe kitabu cha Yuda 1.
4.
Yuda 1. Unaposoma hiyo, naomba nisome hii nukuu.
Yuda 1:4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandika.
Twende. Ndiyo. Twende. Anza tatu nzuri.
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi zote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja
Twende. Ndiyo. Ndiyo. Aje. Ndiyo. Waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
tu. Kwa maana Kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Kuna watu walijiingiza kwa siri. Si mumeona kwa ile Selected Messages book 1. Soma tusikie walipojiingiza wakafanya nini?
Watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao umkana yeye aliye peke yake Mola.
Gani? Twende. Soma. Wamemkana aliye peke yake Mola. Watatu ama mmoja?
Mmoja.
Peke yake si ni mmoja?
Ndio.
Aliye peke yake Mola wanamfanya nini?
Wanamkana.
Si tumejua huyo ni nani? Si ni Baba?
Ni Baba.
Si ndiye Mungu wa kweli? Si ndiye Mungu wa pekee wa kweli? Hata Yesu alisema Yohana 17:3 akasema na uzima milele ndio huu.
Wakujue wewe.
Wakujue. Kuna watu ngoja, kuna watu wanasema ati kujua Mungu hatuwezi kumjua Mungu ni mystery.
Wewe.
Ah, ni mystery. Mystery ni kumaanisha nini? Yaani ni siri. Hatuwezi kumjua.
Ni fumbo.
Uongo. Kwani tunaweza abudu Mungu hatumjui? Kila hatuwezi kujua ni nature yake. Na hatuwezi kutaja nature yake zaidi ya vile tumefunuliwa. Hiyo ndio hatujui. Kwa pamoja? Lakini tumeshaambiwa ya kwamba he is a personal spiritual being. Kwa hivyo ni mtu binafsi wa rohoni, si ndio? A spiritual personal being. Maana tuliumbwa kwa mfano wa, lakini ni wa rohoni, si ndio? Mungu ni roho. Lakini wana utatu wakisoma hii andiko Mungu ni roho, wanangeuza.
Wanasema roho ni Mungu.
Wanasema roho ni Mungu. Wanasema maandiko aje? Maandiko akisema Mungu ni roho, wanasema hapana. Roho ni Mungu.
Roho ni Mungu.
Hiyo ni uongo. Hiyo andiko haisemi roho ni Mungu, inasema Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Yaani Mungu asili yake ni ya rohoni. Tuko pamoja? Haya, barikiwa. Twende.
Inasema
Safi.
inamaliza kusema na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ati wanamkana aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kwa hivyo wale ambao wanaondokea imani wanakana yeye aliye peke yake Mola ambaye ni Mungu wa kweli, Baba.
Kristo.
Alafu anamkana Yesu Kristo Bwana wetu. Wawili wanakana. Roho Mtakatifu ni uwepo wa Mungu, ni uwepo wa Yesu. Unaletwa na Roho Mtakatifu, ndiyo mwakilishi, anawakilisha. Na Roho Mtakatifu, maana Yesu kimwili ako mbinguni, kiroho anako na sisi. Ukweli ama uongo?
Kweli?
Yesu alisema nitakuwa nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, si ndio?
Ndio.
Alipokuwa anazungumzia atatuma msaidizi mwingine, alisema sitawacha ninyi yatima, naja kwenu. Naja kwenu. Sijui watu wanasoma maandiko hayo. Naja kwenu. Kwa hivyo wapendwa, those who we cannot walk together with those who have departed from faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils. Hatuwezi tembea pamoja. Wawili hawezi tembea pamoja asipofanya nini? Asipopatana. Amosi 3:3. Tutatembea na wao aje kama watupatani? Great Controversy, page 45, paragraph 1, paragraph 2, paragraph 3. Nasema wana matengenezo ili walipoona kanisa itaki kuachilia uongo na kujitenga na uasi, waliona ni afadhali kujitenga. Na inamalizia kwa kusema ni afadhali kuwa na vita na matengano. Nasema hivi, enda usome. Kwa pamoja watu wa Mungu. For us to be remnant, lazima tusimame katika the fundamental principles of our pioneers of Seventh-day Adventists. Na lazima pia tuachane na ulimwengu, tuachane na tamaa za ulimwengu na tabia za ulimwengu. Na tuanze kutengeneza tabia zetu na mienendo yetu kufanana na mbinguni. Tusianze kuchukua tabia za dunia na kufikiria kama dunia. Watu wa dunia wakishuka nywele, sisi ndio hao na makanisani na manywele. Tuenenda Zayuni. Zayuni ya nani?
Nini?
Na manywele umeshuka. Watu wa dunia kiingia kwa saluni hata unaingia.
Nenda zaidi gani hiyo?
Wakipiga mshene huko hata unapiga na wao. Ukishuka nywele. Watu wa dunia wanawake wakivaa trouser hata unavaa. Unavaa. Na hata wewe unajua kabisa ni mbaya, ndio maana kanisani huji nayo.
Kutoka nje.
Lakini hivi karibuni utaona akienda nayo.
Wanaenda nazo Wameanza kwenda nazo.
Wameanza.
Wameanza kwenda nazo.
Utaona. Mtu mara ya kwanza trouser zikianza kuvaliwa mara ya kwanza kwanza, zikianza kuvaliwa na wanawake. Walipoanza kuvaa, watu walikuwa wanasema nini?
Makahaba.
Hao ni makahaba. Sasa watu wa kanisa wameanza kuvaa.
Sio makahaba.
Zimegeuka sasa si za makahaba.
Zimekuwa takatifu.
Zimekuwa takatifu sasa. Wangapi anasema Bwana tusaidie. Tunataka kusimama katika imani Nataka tujitenge na ulimwengu kabisa kabisa, tujitenge na ulimwengu na tusimame katika misingi ya imani ya Waadventista Sabato, the fundamental principles of our faith. Kama ni ombi lako, piga magoti tuombe. Siku ya uovu inakaribia, kiti cha udhalimu kinakaribia, ghadhabu ya Mungu inakaribia, lakini Bwana anataka na ili kwamba kila mmoja awe amejiandaa. Hii ndio kipindi cha maandalizi. Wale ambao wanaendelea kuchukua tabia za ulimwengu na kuundwa sana na ulimwengu wanajiandaa kwa ajili ya alama mnyama. Wale ambao wanaendelea kunyenyekea na kutii kila neno ambalo wanalisikia la Mungu, hata ujumbe wa afya, kila kitu, maana tumesikia kwamba ujumbe wa afya ni the right arm of the gospel, ni mkono wa kuume ujumbe wa malaika watatu, injili ya mwisho duniani. Mungu atusaidie sana ili kwamba tutilie maanani kile ambacho tunasikia na ukweli ambao tunausikia tunautilia maanani na tunakubali. Wale ambao hawakujua kwamba imani ya Waadventista Sabato ilibadilishwa na viongozi wa dini General Conference, wakiisha kusikia video kama hii, wafanye uamuzi kujitenga na uongo huo na kukubaliana na misingi ya imani ya Waadventista Sabato ambayo pioneers waliweka, wakiwemo na nabii wa Mungu Ellen G. White kwa ajili ya kanisa la Masalio. Lakini wale ambao waliondokea wakaweka fundamental beliefs, wakiingiza Mungu wa utatu, na maana ya kwamba wameondokea imani. Wameondokea imani ya wazee kwa imani, wameondokea imani ya Waadventista Sabato, na si Waadventista Sabato wa kweli tena, ni Waadventista Sabato kwa jina. Tunaomba Mungu atusaidie tusikue miongoni mwa wale ambao wanaondokea imani. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakuomba tusaidie kujitenga na ulimwengu na tamaa za ulimwengu. Tusaidie kuundwa kulingana na tabia yako, ili tufikie kimo cha utimilifu wako Kristo, baada ya kukufahamu na kukujua zaidi. Maana hiyo ndio imani ambayo unataka tuwe nayo. Tuelewe tabia yako, tuelewe jinsi ulivyo mnyenyekevu, ulinyenyekea mpaka ukatii mpaka mauti ya msalaba. Nasi Bwana unasema nini kitatutenga na upendo wako? Je, ni njaa? Ni mauti? Ni upanga? La hasha. Kuna kitu kama hicho kinafaa kututenga na upendo wako. Bwana tusaidie ili tusimame katika ukamilifu wako. Tumechemsha roho yako. Hiki ndicho kipindi cha maandalizi. Bwana tusaidie kujiandaa. Tusaidie tuandalike ni kwa ajili ya kutiwa muhuri, ili wakati utaweza kuweka muhuri kikamilifu, maana tunaendelea katika maandalizi haya. Na kuwekwa muhuri ni process. Hatimaye tutawekwa muhuri kikamilifu kiasi ya kwamba hatuwezi kutikizwa. Baada ya kutulia katika ukweli kimawazo na kiroho, ya kwamba hatuwezi kutikizwa na tumetiwa muhuri kwa ajili ya milele. Bwana tusaidie ili tufikie hatua hiyo. Bwana, unajua udhaifu wa kila mmoja wetu, tusaidie, tuondolee udhaifu ili tutie nguvu, tusimame upande wako. Neema na huruma zako zitutoshe kila mmoja wetu. Tunaishi kipindi cha mvua ya masika, tubariki na manyunyu ya baraka, manyunyu ya mvua ya masika. Naomba uwepo wa malaika watakatifu katika maisha yetu na katika kikao hiki. Bwana, unapotumiminia Roho wako Bwana, tunaomba ili kwamba tuweze kuelewa neno lako zaidi. Tufunue akili zetu kama vile ulivyofunua mitume akili zao wakapata kuelewa na maandiko. Tupe amani, tujalie kuwa na amani. Maana vile ulimwengu unapeana amani, sivyo unapopeana amani yako. Tusaidie kuwa na amani ndani ya yetu, tuandane kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Matukio ya mwisho duniani. Bwana, kuna wale ambao umekusudia ya kwamba atakuwa kama Elijah wa pili ambaye ni Yohana Mbatizaji, watapumzika kwa ajili ya utukufu wa jina lako, wataweza kutia muhuri ujumbe malaika watatu kwa damu. Bwana, kuna wengine ambao kwa ajili ya utukufu wa jina lako utakubali wawe kama Elijah yule wa kwanza, Elijah aliyeenda mbinguni bila kuonja mauti. Na Bwana, kuna wale ambao utaamua wawe hivyo, waende mbinguni bila kuonja mauti, kikundi cha 144,000, wale ambao watapitia kipindi cha taabu na hatimaye wakuona mawinguni ukija Bwana wetu Yesu. Tunakuomba ili kwamba sisi hatujui nani ndiye nani na nani atakuwa upande gani, lakini tunaomba kila jambo tunajua ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Vile utaona ni vema katika maisha yetu, Bwana tusaidie, lakini hatimaye sisi wote tuokolewe. Jina lako litukuzwe kwa kila jambo. Saidia familia zetu, kutana na mahitaji ya kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Bwana abariki neema Yesu tosha.
Amen.
Kata. Nikata mlizima.
Ni kama imezima tukiomba because tukianza kuomba ilikuwa iko sawa.